Bosi ni yangu, I swear.
Hey, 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 amenikalia,
Hii ni yangu, hii ni yangu, no.
Sawa, sawa.
amenikalia vibaya.
Siwezi mpea, siwezi, siwezi.
Munez!
Hapana,
Munez, kuja bwana.
Siwezi mpea, hii ni yangu.
We, mutapasua vitu
Toa mkono.
ni yangu,
hapa.
Ah, hii ni yangu.
ni
Hii ni yangu.
Munez, toanisha watu, toanisha watu.
niwache Pamela, niwache.
Ah, ah, Munez ngoja, Munez ngoja.
Amenikalia mali alinitairi bwana. Amenikalia.
Munez ngoja. Hii kitu ilifanyika.
Harakisha.
Sina sana wewe nakwambia kitu ilifanyika KCC na usikii.
Kaa chini. Penda kugombana. Mimi hata sitaki maneno.
Ni nini?
Na najaribu tu kumwambia kitu ilifanyiwa.
Kitu nilifanyiwa?
Venye ulitoroka KCSE.
Eh?
KCSE huko.
Nilitoroka KCSE.
Eh, ile ya Sala yenye ulienda.
KICC.
Ya hiyo.
Nilitoroka.
Si ulitoroka?
Oh.
Lakini bosi uko na Munez.
Oh.
Mbona utoroka? Imagine alipanda hadi bike.
Angekuwa mimi.
Niambia ali
Angekuwa mimi.
Hey. Oh wow, Dappa.
hadi imagine na alikimbia na bike, imagine hadi bike.
Naambianga Munez hana nguvu. Mimi naishi kukusemea tu Munez hana nguvu. Ni baluni tupu. Wewe venye uliona nani alikutoa kwa shida? Sema tu ukweli.
Hey, mi sitaki noma na Munez.
Sema tu. Seti noma.
Kila mtu afanye kazi yake.
Lakini tunasema tu ukweli. Munez doesn't deserve this work.
Okay. Ah.
Mimi sijasema hivyo.
Yeah. Ah, mimi naye nasema tu.
Lakini tu bosi, sema tu ukweli.
Lakini tu kusema tu kweli, eh.
Nani alikutoa kwa ngori?
Okay, ngori gani?
Ujui si ndio?
Ya Sala hiyo, ya Sala.
Eh?
Ngori gani ya Sala? Hakukuwa na ngori by the me misunderstand.
Bosi ulikuwa MC at KCS, ni KICC hiyo.
Yes.
KICC.
Yeah. Ulikuwa MC vizuri.
Ehe.
Mimi nangojea Tony Nyadundo, nangojea Sogo Winyo, nangojea Inda, nangojea Yani.
Ehe. Ehe. Mhm. Okay.
Kidogo kidogo naona mdosi amepanda pikipiki. Ulikuwa unakimbia wapi by the way? Kusema tu ukweli.
Okay. So, over the weekend, Oketch Salah decided to do something for comrades, akawaita KICC. So this is what was happening.
Wenyewe mtapanga comrades. Comrades power! Comrades power! Sitapatia mzigo wenu wale watu wa komiti, nitawapanga mwenyewe. Sasa nitapanga comrades wasikie vizuri, na kisha tutakuja kufanya mkutano in future, mkuwe na watu wanaweza wakawarepresent nyinyi.
Okay, I was contracted as the event MC, si ndio? So nikafika, kazi yangu ni kumake sure comrades wamechangamuka, tumejibamba, mziki nini, good vibes, which is what I do for a living. Tukaingia, good vibes imeanza, Dappaman alikuwa pale ameshikilia, mambo ikachemuka nini vizuri nini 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 nini. Nikaenda kuintroduce Kasmuel. Watu wakafanya nini? Wakakataa. Okay? Kidogo kidogo sijui nini imefanyika, Oketch Salah ameenda kuongea huko mbele, watu wanasema sijui pesa imefanya nini. So apparently there are some people who are given some money na wakafanya namna hiyo, so comrades pesa haikuwafikia. So si mimi nikakam kwa stage nikamwambia Oketch Salah ni aje, waambie after this one you'll give. So let's just give them here. Kama ingine imepotea, let's not count. Then kuna mtu mwingine hapa kana anamwambia usiseme story ya pesa, usiseme story ya pesa. I'm like, okay. So I kept quiet. So I don't know what happened because when Oketch Salah alirudi backstage, so wale kulikuwa na magunzi walikuwa pale wakafikiria pesa inagawiwa hapo nyuma, wakapanda stage. So stage imejaa na wasee hivi. Okay?
Yeah.
Mi niko hapa mbele, mtoto wa Oburu anaongea, Jaoko. Watu wanapiga kelele, so nikakaa nikamwambia, they're making noise, they'll not even hear what you are saying. So ngoja kidogo tuwapoeshe, tuambie watoke stage, alafu hii time nasema huku nyuma mambo imechemuka. Hapa kwangu pia mambo imechemuka. Ah, Obinna, sisi ni mafans wako, Obinna huwezi tuacha hivyo, Obinna nini? Naambia simwache kwanza nimalize kazi kwanza alafu ndo tupangane. Ah, Obinna mazee nini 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 nini. So hapa pia wanataka pia niwapatie. Na maziwa iko pale nyuma, maziwa si hapa. So tumesimama hapo, so mimi nangoja mami imechemuka kidogo kidogo, nani akatolewa na security because ilikuwa imeanza kuwa chaotic. So we are standing here, me I want to continue the event juu Khaligraph ako kwa parking, inafaa kama apige show. Khaligraph was coming up next.
Yeah.
Manager akashapeana ngoma nini, so I'm supposed to introduce him.
So kusoma rada Munez akaniambia, "Eh, bosi, itabidi tumechomoka." Dappaman security tu.
Na hata security nilikuwa nakuangalia, I was checking vibaya sana.
Intelligence. Oh, when is security 3? Intelligence inaniambia hapa sasa tutatoka. I'm like, ah, okay. So kuna youth leader alikama akaniambia nataka kusema kitu, nikampa microphone. So hii time anasema kitu, Munez akaniambia, "Bosi, tutoke saa hii." So nikatoka. So Dappaman, Munez, nani, escort, tunaenda hivyo. Sasa wasi walikuwa na kama, "Obinna, usituache hivyo nini." Actually walikuwa watu wangu. Hawakuwa ati kulikuwa na noma. So tukapita, tukapita, tukapita kufika huko nje sasa kuna mtu alishikilia saa yangu ile bana, hata sijamaliza nayo 2 weeks bwana. Mra, aki yule msee alifinywa bwana.
Sema ati, wacha kusema alifinywa.
Oh, Dappaman.
Sema nilimfinya.
Uko sure? Uko sure?
Unajua, wacha kusema eti alifinywa. Sema tu Dappaman alimfinya.
Juu unajua nilikuwa natembea hivi, alafu niko na wasee, then mkono kurudi akavuta pap na nikamrukia nikamshika na akamiss hivi na akarudi nyuma na akaanguka mkono na Dappaman.
Alivuta ama?
Dappaman akamshika hapo, Munez nani? Aki ule msee, ati ile saa uko nayo lakini.
Munez alimweka hapa hivi. Munez alimweka hapa hivi, eh? Kipochi. Pochi la biashara. Unajua venye nilimtoa. Tukasema tu tumwa, lakini
Nakwambia alishikwa, Munez amemshika Dappaman wasee. Obinna amekunyang'anya nini? Nikasema amechukua saa.
saa.
Nini? Huyu mzee anasema saa gani? Hata sijui alificha aje. Akachukua akaingiza kwa bolingo na ngai.
Lakini walikuwa, unajua ndio maana nilienda na Jackie kurecord. Ndio maana nilimshikia simu, nilikuwa na record.
Oh, wewe ndo gunzi wa Jackie.
Juu unajua kuna mwenye alikujia Jackie ati anataka kuchukua simu ya Jackie. Jackie akamwambia toa mkono, ati mimi ni mwizi nikipenda na zaiba sana. Nikamwambia bro jaribu. Nikachukua simu nikaanza kurecord.
Pamela unajiamini?
Unajua wewe utatuweka kwa shida.
Ni nini? Si unyamaze wewe.
Sasa ninyamaze mdomo ni ya nini?
Sinaongea na bosi.
Okay, mmeanza kufanya nini?
So bosi, sikia.
Sasa kuongea ni kitu ya kuuliza.
So nani alikuwa anakuongelesha? Wewe nani amekwambia venye ulikuwa si umesema ulifinyilia mtu, nimekuuliza ukifinyilia.
Wewe tu yeye ndiye aliona, sisi tu
Guys,
Mimi naongea na
kuona yako.
can I finish my story?
bosi.
Excuse me,
Okay.
Ama nimuonyeshe ile style.
teacher.
Hebu niache. Ndio sababu unajua mimi
No, hiyo si ya madem. Hiyo si ya madem.
Judo, judo.
Yeah, hiyo.
Lakini bosi unajua nini? Mimi hiyo kazi siwezi. Kama tu dakika moja sina saa, sina viatu kwa mguu.
By the way, saa ya Dappaman pia ilienda.
Ai.
Viatu ilienda.
I mean, by the way, mimi sikuchukuliwa anything.
We kwani hukuona sina viatu huko kwa nini? Peksen huku huku amepiga.
Unajua tumetoka huku nyuma, hii place mama imechemuka nyuma ya KICC huku nyuma. So niko hapo na kina Valdo nani anaambia Obinna tuende tuko na wewe. So natembea maboy, Obinna, Obinna, nani tunaweza piga picha? Anaambia tunapiga picha hapa aje. Tumetoka kwa entrance ya nyuma tuko mbele ya vigilance sasa mapolisi wanatuangalia kwa zile za we hatuwezi ingilia. Akina Salah Wakopo pia wanaingia kwa gari. Pia gari yake pia imezunguka watu wanapanda mpaka juu. Wengine wamelala tu jangwani. Aya kidogo kuna uba alikam na nani hapa na Swale.
Yeah.
Akanambia Obinna nilete pikipiki. Akasema sawa. Akaleta pikipiki. Nikapanda kwa pikipiki Munez akakaa. Msee akang'oa kifungu ya pikipiki.
Lakini hapo nayo nilifanya kazi kwa pikipiki hapo.
Ati hii pikipiki haiendi mahali kama Obinna hajatuachia kitu.
Paka mtupe kitu, alafu Waluya na picha.
Hey. Hey.
Yaani tuko kwa shida, washatoa simu.
Tuko kwa war.
But mnajua nyinyi ndio mlikosea. Hamkupea wanaitwa comrades chakula.
But see, I've just explained what happened.
Waliachwa na nini? Ni mambo ya chakula sasa.
But I've just... Pamela, why were you here?
Hujaongelea food hapo. Hujaongelea food, umeongelea pesa.
Okay, food inanunuliwanga na mawe.
Achanga kunishika. Usikiangi mkono yako sijui iko na shida gani.
Utoke hapa.
No, so all of those plans were there. But watu walikuwa wamepatiwa hizo plans walifanya, walipiga ma 1-2.
Yeah. Walikuja wakachoma nini?
Because baadaye it was a bit chaotic. Juu si tulitoka, tulikimbizwa na mapikipiki mpaka NHIF.
Ai.
Tunapiga wrong side pikipiki nyuma, watu waine waine.
Walikuwa na bikes pia.
Dappaman pia ameanguka pikipiki ile si hata sijui ametoa wapi. Hana viatu moja, ako kwa
Na nilienda kuleta huyo jamaa akubebe.
Eh.
Sasa venye walitoa kifunguo kwa pikipiki yako, nikakimbia nilete huko na sukumana tu na watu pita. Niko na nguvu by the way.
So kiatu ilibaki.
Wewe.
Waliiba kiatu si walinitolea kwa
Kiatu moja. By the way, mimi hatukuibiwa anything. In fact tulirecord hadi venye walikuwa wanachoma kila kitu, tulirecord until mwisho.
mbona mku tu record?
Ay, ilikuwa mbona by the way huku nyuma hawakuwa na siku nyuma, si ndio?
Tulirecord. Hatukuwa tumekubaliwa kutoka nje.
Visanga ilikuwa kwetu huko, huku kwenyu ilikuwa peaceful.
Huku nyuma I wish sijui kama kuna muda record au mapolisi wapo wote walikuwa wamechanganyikiwa because they didn't know, are they fighting, are they, but people are not fighting because nimeona miscommunication that there was no fight.
Yeah.
Guys just wanted to be given money and it got chaotic at some point and people lost a few valuables.
Si tukakimbizana na wasee mpaka huko NHIF, tukasimama. Unaweza kanambia, bosi tuko wachache sasa simama. Tukasimama, haya leta namba. Tukarudi. But it was an interesting thing. So in case you don't know what happened, here is the showdown of everything that happened at KICC with Oketch Salah. Check it out.
Mic check, mic check, 1 2. Mic check, 1 2.
Kitu inafaa kuisha 4 asubuhi.
Tafadhali tutafute mahali tuketi kwa heshima, kwa heshima. It's okay. Kwa heshima tafadhali, DJ kidogo, tukae hapa kwa jukwaa. Security, security, tafadhali, tafadhali, kwa heshima. Comrades power! Comrades fever! Comrades wisdom! Hebu nione kwa mkono kwa wenye wamekaribisha Honorable Oketch Salah. Asanteni.
Yeah, so that happened. And then also another thing has happened in Busia. Sema babu. Sema kwa sababu.
Eh, babu kwa sababu hapo sasa.
Yeah?
Ehe.
Sema governor.
Gavana Babu Owino Ongele, unasema nini wewe?
Babu. Owino. Ongele. Wewe unasema nini wewe? Sema Sifuna.
Sifuna, mimi ndio Sifuna.
Eh. Bwana Sifuna amesema walisema tutafika Busia.
Sifuna ni wa Busia, si ndio?
Hii mwaka by the way nataka kiburi ya Sifuna.
Thank you.
Hiyo tu ndio kiburi mimi nataka.
Shikilia hapo.
Sifuna, nataka kiburi yako.
Mimi nataka kiburi ya Sifuna, nataka confidence ya babu.
Babu kwa sababu hapo.
Babu alisema mkipenda mnaweza kututoa kwa hiyo chama. Na tutaenda. Hey, Busia, okay. Here is the roundup of what has been happening over the weekend because Babu Owino, Sifuna, we have Orengo, and the Caleb Amisi, and the whole team, they decided to do Linda. It's called Linda Mwananchi Tour. I think Linda Mwananchi Tour, and they're going around, and they started Busia. It was amazing. It was beautiful. Check this out.
Tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elder wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa saa, bila Babu taa.
Busia oye! Busia oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama Busia nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walisema hatuingii Busia. Hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi?
Mambo imewaka.
Vibaya sana.
Lakini hiyo timu hiyo venye wameshikana, hiyo timu ni strong.
Hiyo timu ni moto.
Hakuna pale mtu mwenye akikohoa wanapeleka wanaita ambulance.
Yeah.
Ile ni strong.
Yeah, mambo ni moto.
Sasa si upange pange mimi na wewe tuko hapo venye ulikuwa umesema.
No, tunaweza kuwa hapo but saizi mimi kitu nimejionea.
Na mimi mnaniita wapi?
Nilikuwa nakupima kama tutaenda tena.
Ai. No, of course kama nani yako mimi naenda, kama ni sababu mimi naingia.
Hata mimi.
Yeah. Mimi nilishangaa at some point Dappaman akageuka kwa security. I'm like, aje? Kwani umesahau kazi yako?
Hiyo ni kujipendekeza.
Sasa ukipigwa ndatoa wapi msahara?
Hiyo ni kujipendekeza.
Upigwe tu mimi ndatoa wapi msahara?
Hiyo ni kujipendekeza, Dappaman.
Mwambie hiyo ni
Know your work. Know where you belong.
nikipigwa na nani kwa nini?
Sasa ungegongwa wewe ungefanya nini?
Nipigwe kwa nini?
Aya, ngoja. Hebu muone tu hiyo video, muone tu. Muone tu. Angepigwa, ningetoa wapi msahara?
Ange but haku.
Sasa tu nilikuwa nasuia usipigwe.
Nipigwe kwa nini?
Alifanya nini?
Unajua gulisi wale wote walikuwa sawa, wewe ndio umebaki hapo.
Wale ni watu
Sawa,
Wale
wangu, watu wa
tukatai.
walikuwa wanataka nini?
Jacaranda.
Walikuwa wanataka kitu.
Sawa.
Walikuwa wanataka kitu.
Unajua sasa mheshimiwa ameenda, wewe ndio umebaki hapo kama kiongozi.
Si ningewapea kitu?
Mbona hukuwapea?
Niliwapea, si nilikuwa na wewe tukiwapea.
After tumetoroka.
Walikuwa wengi.
Wakibaki wachache, wakibaki wachache.
Pesa yangu haingetosha wale watu wote bwana.
Sasa hapo kwa wengi ndio nilikuwa najaribu nifanye hivi nifanye hivi tutoke nje.
Lakini wewe siku moja utavunjwa na nitafurahi.
Hizo mkono zako hizo tu.
Utavunjwa na usinipigie simu sivunjwe.
Ndio manako hapo. Wewe mkono wa Munezi kwa
Alikuwa wapi? Ndio swali.
Munez he was somewhere.
Hey.
Speaking of hii story ya Salah by the way, unaona imeleta beef ODM as usual. Sijui ODM pia inakuangaje.
Mimi pia mimi sijabambika na hiyo.
Chama imechanganyikiwa.
How can you remove song ya baba unaweka Salah? Ati Salah Tibim, unataka Raila Tibim, why? That was so disrespectful.
So who is to blame?
Salah number one, because angekuwa ataki angekubaliana na hiyo. Hakuna venye sasa nitaweka Obinna koko donjo naweka Pamela koko donjo, how?
Oh wow.
We pia sema tu.
Dappaman.
Alafu we pia mbona unaenda kwa are you supporting Babu kwa sababu?
Kumbuka kwamba tuko kasi.
Of course.
Are you really supporting Babu kwa sababu?
Of course. Yep. And I even called Babu.
Mbona uli ukamwambia unaenda huko?
Yeah, and I spoke with him. No, of course, I'm an MC. That's what I do. But even when I went to the event, I never wore any clothing for any chama, any kofia. I did not say one term.
Mimi walikuwa wananipea kofia.
Unajua nilikuwa nangojea.
I did not say two term.
Unajua nilikuwa nangojea hiyo. Uvae kofia.
No, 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 no.
Mimi walikuwa wananipea kofia venye nilitangulia huko.
Yeah.
Kaambia hapana.
Sisi tuliambiwa piteni huku mchukue t-shirt, Jack akamwambia sisi kwa Babu kwa sababu.
No. Yeah, because you know you're there for a certain job. Me, I was there to MC. I was not there to endorse. Those are two different things. And everybody knows me niko salama. Mimi nilicall Mwesh nikamwambia bro ni aje. Babu akaniambia ukiitwa pesa chukua. Na mimi by then nilikuwa naambia my youth. I've been saying this thing. If you are a DJ, you are a musician, you are a dancer, you are a comedian, you are an MC, you are a brand merchandiser, whatever. Umeletewa kazi, piga kazi. But wewe umejua ikifika time ya kupiga kura piga na akili. Lakini sasa ifike ati ikifika time ya unajua zile matisha zote ndio ziliprintiwa na mtu.
Ili yako.
Na hizo kofia. Na unaweza pata labda huyo mtu hasupport.
Yeah, sure.
Lakini akiona mtu mwingine pale mwenye hasupport lakini ameenda ku MC ama that's where you draw the line. Tusikue hivyo. Wacha tu watu wapige mboka zao. That's why mimi nimeona kuna watu wengi sana wameenda kuimba two term, wasanii. Nimeona wengine wanaimba one term. I'm not judging nobody. You secure the bag, lakini jua tu every decision you make has what?
Consequence.
Consequences. Kama sisi tunaona consequences zetu. Saa imeenda, viatu imeenda. So viatu ingine ilibaki imeenda.
Sina viratu. Nilibaki na kiatu moja.
Imeenda.
Iko sipea. Hiyo tukienda tena kwingine sana navaa hiyo. Navaa kala mbili. Chukua.
Wanga alikasirika akatoa nini? Akajidisassociate na Salah. Check out this press release. Na Salah pia akakam tena akaapologize, akaambia Wanga pole kukosea ndo hii.
Yeah.
Hii story ni complicated.
But interesting.
Baya sana.
Wakiendelea hivyo.
Because wait a minute, si Wanga ana support Oburu.
Oburu ya.
Na si Salah ana support Oburu. But Wanga asikii fiti Salah akienda kufanya Okay.
Unaona siasa hii ya 2027. Hii siasa ni moto.
Itakuwa moto.
Hii ni moto.
Sana.
Itawaka.
Imeanza tu mapema.
Yes.
Hii imeanza. Na niliona ripoti ya Magi akiripoti. Alikuwa huko pia ama yeye alidandia yenye tusha.
Maggie Ndumia anaweza survive pale.
Alidandia yetu.
I mean, look at Pamela, look at Maggie Ndumia. Now look at Pamela again. Do you see?
I see.
See what?
We're just
I see. Hii kazi.
But uko kama huko nini?
Mimi niliona tu Magi in the what for anaonekana nene hakukuwa huko.
reporting for Hot Takes.
Hakukuwa, alafu hii ripoti imekuwa huko.
Maggie Ndumia, you're like Maggie.
Ai. Magi, wacha kuanza kutupima.
Tena in the meantime, kaa hapo.
Enda kwa vurugu uko hapo mbele, tia gasi kukule ndio ufili usuri wa journalism.
Kaa hapo.
Talking of scandals na situations watu wamemeki weekend, ma wrong decisions.
Yeah. Yeah.
Ugaidi amepropose.
Sija propose.
Dappaman, by the way, imagine amepropose.
Ugaidi ame si huyo ndio sijui mnaweza leta ni belt.
Hadi bibi akaanguka chini.
Si
Mbona umepropose by the way?
ebu watch this video.
Count of 1, 2, 3. Surprise.
Niliongea naye nikamwambia atoke kwa nyumba ya mama.
Ukamwambia ajilinde kwanza.
Nikamwambia baba, saizi tutengeneze pesa, wacha mambo ya ndoa. Alafu akavaa red.
Yeah.
Akaweka mpaka tu balloon tu balloon, akaandika "Will you marry me?"
Hadi akabuy ring.
Alibuy ring.
Eh. Sile yenye alifanyia skola skola akaanguka chini akafaint. Dappaman, hizo ni mshahara yetu.
Ungependa kujitetea ukiwa
Hiyo ni mshahara yetu.
ukiwa pande hii utaleta mashahidi.
Ah ah.
Kuja nikwambie. Unajua maana birthday ilifanyika.
Hmm? Na pia co-wife wa nani?
Ai, hey, ona. Pamela.
Skola pia alikuwa na birthday.
Bosi, unaona sasa next time tukienda kasi kama hiyo.
So
Kazi gani?
Ya MC kama hiyo ya siasa.
Yeah.
hiyo tulishatoka,
Tulishatoka kwa hiyo story
Ah,
tulishatoka kwa hiyo.
kitambo.
Tuko kwa story ya
tumetoka huko.
Tulitoka kwa story ya
proposing.
Kwanza nimekuwa na kitu ya nakuletea kitu.
ku-MC. Ah, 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 ah. Sit down. Sit down.
Nakuletea.
Wait first. Utaleta hiyo kitu.
After this, bosi aache kunishika.
Oh, wacha kushika Pamela.
Bosi ndiye amenishika, mimi nakutafutako nini?
Haya, mimi sijakushika but.
Wewe
Na umepropose. Dappaman, what's wrong with you?
By the
acha nikuletee kitu kwanza tu, dakika moja tu.
huyu anataka kuwepa
Dappaman, unatumia shisha.
Unavuta shisha.
Dappaman, unapiga shisha.
Dappaman, hii ni yangu.
Ni nini?
Bosi ni yangu. I swear.
Hey, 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 hey,
Hapana.
Hii ni yangu, hii ni yangu.
hey, it's okay.
Amenikalia,
No.
Sawa, sawa.
amenikalia vibaya.
Siwezi mpea, siwezi.
Munez, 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 kuja bwana.
Hapana.
Siwezi mpea, hii ni yangu.
We, mutapasua vitu
Toa mkono.
Ni yangu,
hapa.
Hii ni yangu.
ni
Hii ni yangu.
Munez, toanisha watu, toanisha watu.
niwache, Pamela niwache. Amenikalia malwali nitairi bwana.
Munez, ngoja, Munez, ngoja. Munez, ngoja. Bosi ni yangu. Ndio amechukua hiyo, si poa. Hii ni yangu walai bilahi.
Ati amekukalia mali?
Amenikalia malwali nitairi ya.
Poa.
Ebu ngoja, mnapigania miwa. Mimi hata nilifikiria ni kitu fulani.
Ama ni miwa yangu.
Ameenda kwa bagi yangu bosi, amechukua miwa zangu.
Bagi yako gani?
Niliweka hadi kwa freezer. Niko tu sawa Munez.
Songa huku.
Bosi nakula hiyo miwa.
Ameniumiza malwali nitairi.
Babe. Huyu jamaa kukuja na mandazi kwa nini? Hanipei.
Ni yako, hii miwa ni yako.
The audacity of going to my bag and bringing the sugar cane.
Uona tangu lini umeanza kubeba chakula lini?
Ngoja, pause guys. Tuko na kesi mingi hapa. Kesi ya kwanza, Dappaman.
Hii imekuwa hapa, si ndio hizi, hapana, ndio hizi zingine hapa.
Dappaman, unavuta shisha? Na imetoka kwa mfuko yako venye umeamuka. Dappaman, shisha.
Wewe unatoroka story ya miwa hii.
No, unatoka story ya kuoa.
Hapana, mimi sijaoa.
Umeolewa clearly. Okay. Nani alikuja na miwa? We toa mkono pale ulitahiriwa.
Mimi, bosi. I swear ni mimi.
Tangu lini ukaanza kubeba miwa chakula?
Uliza Jackie. Bosi, ebu Dappa anaweza kuwa na akili ya kuweka miwa kwa freezer. Hebu shika, si ni baridi. Unaweza kuwa na hii akili.
But akona freezer.
Na anaweza kuwa na hii akili ya kuchukua miwa na kuweka kwa freezer. Muangalie vizuri. Kuna akili.
Siwezi ona through the head.
Lakini bosi mwambie niregeshe juu hata zikula. Nitakuja uko sure?
Mbona unachukua miwa za mwenzako Dappaman?
Uko sure utazikula?
Tangu lini ameanza kubeba chakula?
Okay.
So because I carried them.
Haya, witnesses. Nani alikuona na miwa?
Jackie aliona nilikuwa na video call nikiweka nini?
Okay, remove Jackie because Jackie nani mtu wako? Who else saw the miwa?
Bosi,
Haya, nani alikuona ukija na miwa?
Of course hata mkate iko kwa bagi, lakini
bosi, nipigie mtu hata mwenye alipaki hizo miwa, nimpigie.
Ah, nani alikuona ukija na miwa? Eh.
Ngoja.
Davido aliona Koriri.
Davido ni mtu wako, mnabebeananga chakula.
Koriri.
Someone else.
Koriri.
Korir tuko na X-Files zake.
Ngoja.
Tuko na picha za Korir akifanya. Okay, weka picha Korir hapo. Ndio hiyo. Huyo ni Korir. Sasa tukinini atakutetea.
Hello. Hello. Sasa unakumbuka jana nikibuy miwa? Si nilizika kwa freezer?
Kwani ako kwako?
Sikubuy miwa ama nilibuy? Si hadi nikakula zingine nikakwambia hizo zingine nitaenda nayo job. Alafu Dappaman anasema alichukua.
Ni aje shemeji? Hello.
Amekata. Nini kipindi?
No, amemsave mine.
Maini anauza mio ama miwa gani?
Si ni bwana yake alibai nini?
Umejua utaniongelesha hivi na unakula miwa yangu. And
Lakini
Yako?
I swear, wallahi Dappaman nikipenda huwezi kula hii miwa.
Dappaman, kusema kweli. Yaani unakula tu miwa si yako.
Hapana, ni
Bosi wallahi,
Unajua
wake.
wallahi mpe mwambie arudishe.
ndakubaya miwa, ndakubaya miwa.
Bosi 07 tuma ya
Ndakubaya miwa,
Anilipe suruali
miwa sahi.
ndakubaya miwa.
basi.
Ah ah.
Unajua hajai nilipe.
Suruali ulienda nazo, huko nipea.
Si ulienda na ulitaka zingine.
Dappaman huko nipea suruali, uliza bosi si alichukua ile siku.
Nikupe suruali na mkulipa niwape aje?
Swear in God's name kama ulinipea. Asema tu kama ulinipea. Sema tu swear in that God's name.
Nataka pesa basi nikupe. Siziko tu hapo.
Mbona unasema sitaki? Na kama mtu wa kuvaa suruali zako.
Miwa ni pesa ngapi?
Miwa nilibuy 50 bob.
Sawa. Miles, send Pamela 50 bob, eh? Sawa.
Basi alete zenye zimebaki. Mbona ulipe?
Wewe ni mwizi.
Mimi sio mwizi.
Mwizi wa miwa.
Mimi sio mwizi.
Unakumbuka jela? Haya.
Mimi sio mwizi. Mbona sasa aseme eti nimeni?
Ingekuwa mandazi yake bosi.
Imagine kama angechukua mandazi yako ungesikiaje?
Huyo tu.
Miwa ilikuwa yangu. Mbona mnafanya long story ikuwe short ikuwe long?
Haya.
Ulibuy miwa wapi, Dappaman?
Miwa nilinunua.
Haya, Miles umemtumia? Check kama 50 bob imeingia. Tumia 50 bob. Tuendelee na kipindi.
Naangalia nini?
Ameniumiza, amenipeleka hospital.
Aungeiba miwa yake.
Mimi nitakutandika bro. In fact, weke match mimi na huyu ndio tunafungua nini? Tunafungua arena. Mimi na Dappaman.
We, angalia ka 50 bob imeingia.
Yaani wewe pia unatuma 50 miles.
Ulikuwa unataka tume ngapi?
Sawa.
Si miwa ni 50.
Tunaona waisi.
Sawa.
Ndio hao waisi.
Si waisi, wesi.
Wewe ni mwizi, goon. Yaani nyinyi ndio mlikuwa mmepanga
Hey,
Dappaman unaniongelesha na
vita huko.
hey, Dappa.
nimekuweka hapa hata chini, hata una huruma demu wako na kuona nikikunyorosha hapa chini.
Wewe unasema vitu gani wewe?
Si nimekunyorosha? Ingekuwa Munez si Munez.
Umenipiga wapi? Wewe umenipiga wapi?
Hey.
Weka miwa chini juu hii miwa naona is a weapon, is
Ingekuwa si Munez.
Ai, nirushe chakula.
a weapon.
Ai, sigari nipigwe tu basi.
Bosi nataka.
Yeah. It's fine. Let's move on swiftly.
Haya.
Hii vita yenu ni kama ile vita ya Marion na nani wameanza kupigania Kanyari.
Yeah.
Check this out.
Kawira.
So mi naweza kukuadvise like good morals zinakuanga corrupted by bad company. So usisikize watu kama Kawira ndo anafanya ufeel vibaya. You can live without her. You used to live without her. Like duh. Unaweza ishi bila yeye like we ni demu umechanuka like huyo ni pimbi man. Wacha kucompete na pimbi. You are way more better than her. Sasa wewe una compete na fala. Usicompete na fala. Kuwa mjanja. Kuna msee mwenye anadai kuwa na wewe ni mrembo, kuna msee anakudai. So we feel good about yourself. Ukijiangalia kila siku, just assure yourself we ni mrembo, we ni mali. Usitake kujua vile wasee wanasemanga, kwani nani kasusu yake haijaionekana? Kila mtu kasusu yake imeonekana na mtu mahali. So si wewe wa kwanza na utakuwa wa mwisho. Wengi hata wanafanya kisirisiri, so heri wewe. But ningekuadvise achana na wenye wanakusemea. We ng'eng'ana kujijenga. You are lucky, kuna wenye wako nyuma yako wanakupush. Hebu imagine kuna wenye jina yao imeharibiwa hata wengine hawataki kukaa karibu nao vile wewe uko nao wasee wanakuback up hapo. So mind your reputation, try and build your name. We fanya life zako, kunywa tei zako, choma gode zako, mtu asikupangie. Mtu asikupangie. Life is for the living. Makosa ilishafanyika, sasa utadu.
Sasa ntadu.
Utatake back. Kawira anakuonea wivu juu Kanyari anakusupport. Naona anakuonea wivu juu uko hapo na manzi wa Mombasa na pia Kanyari anamsupport. So anakuharibia yeye akuwe in that position, anakuharibia wewe usisaidike, na maybe nyota yako ndo inawaka. Unaona, kujenga brand si rahisi. Tuulize tukwambie, si tunashindanga hapa live tukiwa jaba na tunanga followers, unaona, so wewe uko lucky.
Yeah, so that is the news that is currently happening. Kawira na Marion wameanza kupigania.
Marion.
Hey, can we do the show now?
Okay.
Unaweza kwa mfuko tu. Si place wewe uweka. Yeah, usijifanye uweka kwa mfuko. We know you. Yeah.
Ati Kanyari anapigania
Toa hizi ziko hapa.
Marion.
Simama ujitengo vizuri. Simama tu ujitengo.
Because Pamela ameniumiza bosi.
Unajua kuna usi moja ilibaki.
Uliona Marion na nani?
Yeah.
Toka kwa miwa, Pamela, come back here.
Si niko sawa, niko hapa, niko kwa Riba.
Toka kwa story ya miwa, breathe. Breathe. Okay, close your eyes. Breathe in. Breathe out with your mouth. In with your nose, out with your mouth. Out with your mouth. Kwasaidia ni ngumu. Yeah.
So, Marion alienda akaambia Kanyari watu wanamuita msituni. Unaelewa hiyo?
Bush.
Eh, ndio anamuita msituni.
What does that mean? Iko na meaning nyingine?
Eh, iko na meaning mingi.
Okay. Unataka kuita msituni.
Yeah. Yana wanamuita msituni juu havai suruali.
Oh.
Sio sasa ndio meaning unasikia. Ama niendelee kunini?
Sasa nimeelewa. I got it. Wow. That was graphic.
Yeah.
Sasa Marion na Kawira napigania Kanyari.
Kawira. Yeah, wanapigania Kanyari. Unajua saa hii Marion anapata do kushinda Kawira. Kawira alishatumiwa akaachwa. Na baadaye amerudi hiyo kanisani.
Wow.
Na si ni ukweli na Kanyari.
Alitumiwa na nani? Aje. Wacheni pia nyinyi kuongeanga tu saa ingine.
Alimtumia bosi, acha kuside na Kanyari.
Alimtumia aje? Aje.
Alimtumia.
Walitumiana is the right term.
Unajua
Okay.
issue ni
Weka vizuri. Ni nini wewe? Hebu kana decorum, weka mguu juu ya ingine hivi.
unajua hii kitu najua ni ndogo pia, siku nikikaa hivyo inanifuruta huku.
Oh.
Haya. Unajua Kanyari pia ni kama doli yenye watu wanataka tu watoto. Kanyari unajua ukimwangalia vizuri ile mpira ya kupiga piga hivi unadunda alafu mnacheza cheza nayo. Sasa hawa watu wote hawachukue tu waendelee kucheza nao. Kawira arudie Mwiti.
Kawira alikuwa Mwiti.
Kwani ujuangi content gani?
Hiyo ilikuwa content. Mwiti akwangi straight.
Wewe unajua aje?
Wewe uko na beef na Mwiti juu Mwiti alisema umeoa, si ndio?
Na wewe unajua aje?
Kwanza hebu lete hiyo video ya Mwiti akinyorosha huyu jamaa.
By the way, story yake ya kuwa hata
Hey, Dappaman. Ni nini mbaya na nini Gen Z? Dappaman anaproposia dem amepatana na yeye for 3 months. Na ndo maana nyinyi Gen Z hizi relationship zenyu haziwezi kaa. Unajuana je na dem 3 months alafu unamproposia? Alafu venye Waluhya mnakuanga nini red flags. Eh? Mimi niliona huyu Dappaman ni red flag. The first time nilimwona walijuana na huyo dem, aka move in kwa dem. Hata si ati ni dem ali move in kwake. Po, hiyo relationship haitaka. Si mtu una propose after 5 years ama 6 years. Hey, Gen Z.
tujamaliza.
Ndio huyo Mwiti akunyorosha huyu jamaa juu ya kuoa.
Mwambie Mwiti mimi situmiangi hiyo sehemu ingine. Mimi ni straight.
Eh.
Hey. Sasa mimi ananiadu wapatie Mwiti kamisi na dera. Mwiti avalishwe kamisi na dera. Aanze vita ya wamama.
Mwiti is not the person you want to pick a war with.
Utatandikwa bro.
Yes, alinianza.
Kuna watu few hapa online wakikuanza wachana nao.
Wachana nao.
Mwiti ni mmoja wao.
Bosi unajua Mwiti sasa hii ni mara ya pili.
Eti ikue mara ya 50.
Ile ya kwanza si uliona?
Hata ikue mara ya 70. Wachana na Mwiti. Sawa? Mwiti is one. Number 2 ni nani?
Nyako.
Mwiti pole.
Number 3?
Pole Mwiti.
Number 3?
Cindy.
Akodhe.
Number 4?
Nyakwar Janeko.
Number 5?
Pamela.
You would know. My man.
Kabisa.
Sunipe. Yeah, there are people you don't pick fights with.
Lakini huyu mpaka comment section ya video zangu analeta tu vita.
Watakuweka kwa floor.
Si umkataze tu.
Sijaleta vita bosi.
Ona
Mwiti
Sumblock.
tu vitu anafanya.
Mwiti alisema
Aki walai huyu msee ana bleed. Ona umepigania miomba kuna bleed.
si alikuwa anataka.
Msaidie na serviette hapo.
Nishapangusa.
Lamba.
Imeisha.
Alafu unapaka kwa kiti.
Ah, sijapaa kwa kiketi.
Wewe unataka kunipaka damu, umepimwa.
Kwani ukuona?
Yeah.
Anyway, Mwiti samahani. Samahani.
It's just for jokes. Those things are just for content.
Kesi ya miwa inaendelea. Umemute.
Ni aje? Hello, hello. Shemeji. Ni aje?
Ni sisi tuko na bibi yako hapa.
Aha.
Ako busy. Anaoga.
Anaoga mara mbili. Kwani anaoga mara mbili?
Sijui, bibi yako ameniambia kama alikuwa ashaoga.
Maliza twende, maliza twende.
Ah, ni sawa.
Haya, nimwambia kupigia akishamaliza kuoga.
Hiyo naye nadanganywa, hakuna kuoga naoga.
Oaogangi.
Surely.
Wewe ongea na mzee wako bwana.
Niko job.
Siku hata mromantic, we ni nini? Unaona venye ametoka kupigia saa ile mama miwa. Ati wewe. Si nilinunua miwa.
Nikaweka kwa freezer.
Nikaweka kwa fridge. Nikakwambia miwa ingine nabeba. Yaani bako ulikuwa unamkataza sikule miwa ukaambia utabeba miwa.
Kwani ni yake?
Pamela, huwezi kuwa mromantic? See, you learn from Dappaman here.
Hapana, bosi kwetu.
Pamela, romance kidogo. Unaambianga hata mtu wako I love you. Okay, one una kiss. Okay, you hug bas. Worst case, do you guys like hug?
So tulikuwa hiyo story ya Mwiti kuchamba Dappaman.
Huyu ni ule wa panda kitanda. Ananga romantic hiyo. Panda kitanda, romantic.
Hawana nini?
Story ya romantic hakunanga. Panda kitanda.
Anyway, story yako na Mwiti, Mwiti ameshakwambia ukweli. Okay? Moving on swiftly. Can we continue?
Yes.
Yes. There is another fight that is also happening online. Fight zimekuwa online kadhaa. Hii ya Mwiti imekuwa moja. Na Dappaman. Marion imekuwa another one.
Nkawera.
Ingine imekuwa gani?
Captain Samir and the dear wedded wife.
Captain Samir. Nini imefanyika by the way?
Wameachana, anamtusi.
Wacha. Si Captain Samir amekuwa na harusi juzi.
Sasa huo harusi saa hii hata anampangia maisha. Sasa ati dem bibi anapangia chali maisha.
Okay, nani anapangia nani maisha?
Unajua chali yule hapendi kitu anaambiwa atifanya hivi na afanye.
Tulifanya harusi jana na leo tushakosana. Hayo ni mapepo.
Na si ako na mapepo.
Hey!
Madharau ya nini?
Lakini wewe si ni wa mapepo.
Hebu nione hiyo video. Mlitumia video hapa?
Iko kwa group.
Hiyo ni normal day in Western.
Oh, kuna video nimeona hapa normal day in Western Kenya. Hebu iweke kwa screen. Haya, ndio hiyo kawaida yao. Wakiwa tu hapo. Oh, and by the way, nimeona talent za Western Kenya.
Busia.
Wacha nionyeshe talent za kwa kina Dappaman.
Huyu jamani jirani yangu. Hiyo talanta ako nayo mingi sana.
Haya, check out this talent. Yeah, that is Western Kenya for you.
Mwandawazimu mwenye anasema sijui mimi. Eh? Amekusupport, amenisupport wapi na ako hapa na support? Si amekuwa hapa akisupport sister yake kwa club. Sister yake kwa club anachenjoy ndio amekuwa amekusupport. Mimi atanisupport wapi? Si ange post hiyo matiti basi tuone. Angekuwa amepost hiyo matiti kitambo. Haya, toka kwa live yangu, toka kwa live yangu babe. Mimi sitaki kusikia huko. No, I don't want that. Hmm? No. I don't want that. I want people who are truly genuine for me. Mimi, I don't tolerate nonsense in between. I don't want people in between me. It's either you are for me or you are not for me. If you are not for me, tell me you are not for me. It's either you are for me or you are not for me. Simple as that. I don't do in between. Wewe uende ujifikirie, ufikirie uko kwa familia yako ama uko kwangu.
Yani, we focus.
Amepost nini?
Yani TikTok, mi natokanga TikTok one day. One day tu sijaingia TikTok, nikirudi hivi napata Mosiria ana train, ana nguo.
Napeleka watu gym.
Ako kwa gym na nani na Mbavu man.
Babu Destroyer.
Hebu cheki hii video ya Mosiria.
Wewe hii si kitambi? Eh? Coach. Yangu iko wapi? Nataka nivunje mbavu hapa. Eh? Yangu iko wapi? Yangu iko wapi? Hii glove.
Nakuvunja buda.
Eh?
Itaenda.
Lazima nikuvunje.
Mbavu mimi navunja.
Wewe bana.
Hii ni dimanga.
Usiniekelee ugali ya ghetto.
Hii ni kidi.
Usiniekelee mawe kwa mwili.
Island dimanga ni jao.
Eh.
Hii ni moja.
Wacha alete gloves. Eh? So nimechukua jamaa sasa tumeanza training. Ata train for the next one month. Atakuwa anakula kuku moja moja. Wewe ama utakula sana unaona uende ushinde kupigana.
I'm like, TikTok unaendaje? So nimetoka saa hii Samira ameshakutana na huyu.
Imagine.
Unajua hapo kwa Mosiria, Mosiria mimi ndakwambia hivi. Unataka gym sana. Yaani wewe unahitaji mazoezi hata kuliko venye Mbavu Destroyer anahitaji. Na uchenji boxer. Hiyo kama hiyo ni boxer mazingira hiyo ni boxer gani mtu anavaa?
Si mazingira saa hii bro.
Unasungukaje na hiyo costume kwa watu? Hiyo ni costume ya kusunguka nayo kwa watu.
Subebe tu juu kidogo yawa. Iti murinade. Una kodo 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 kodo.
Mosiria anahitaji gym hata kuliko venye Mbavu Destroyer.
Na wewe ulianzaje kuangalia box ya Mosiria?
Kwani wewe uko unataka kuniambia kwa unataka kuniambia
Siku ya mimi nilikuwa naangalia venye anarusha mangumi.
Imagine.
Saida tumeme, hebu hata niangalie by the way.
wewe angalia hiyo costume.
Oh, unaita costume.
Hizi ndio za nini government zenye kulikuwa tunasema.
Hajavaa GOK.
Hata siku hizi government pia imechange design.
Hapana, za government lazima iandikwe.
Angalia hii kifua. Hizi ni plywood ona.
Huyu ni Mosiria.
Ona costume iko na maua.
Na in fact, naomba mechi moja na Mosiria.
Ona. Mechi gani?
Challenge tu match, yeah.
Sema challenge sio mechi.
Bosi utakubali?
Eh?
Naomba mechi moja na Mosiria.
Machi sio mechi.
Machi moja. Machi moja.
Bado unarudi kwa Wakisii. Bado unarudi kwa Wakisii da.
Davido ulisema kwa Kisii afanye nini?
Hey.
Twende mwaga ndani, mwaga ndani.
Ukilala hivi kurudi imejaa. Amejaa sasa. Sasa wewe rudi kwa Wakisii. Ni nini?
Nimesema challenge bro, challenge.
Guys, what are we talking about?
We are talking about me and Mosiria challenge.
Si wewe unataka kurudi kwa Mkisii.
But wewe umesema vibaya.
Si
Au sema unataka mechi na
Nataka mechi na Mosiria.
that on the street, it means something. Sema tu challenge.
lakini kwani ni mbaya pia?
Now moving on swiftly. So nilikuwa nasema costume ya Mosiria hii umesema a
Costume ya Mosiria hii.
Mbona mnalenga hiyo story?
change boxer.
Kwani mko na wivu?
Ngoja Pamela, ngoja.
Umesema change boxer eh?
Mosiria change costume, mbona iko na maua?
Okay.
Hebu nione bosi.
Mwanaume unavaaje costume ya maua? Sasa bado nimeshajua kwa nini Kevo pia ako na uro costume. Pink sijui nini. Wakisii. Angalia, angalia.
Na wanaume pia mkijifunza kuvaa boxer mvae white, hizi zinakuja na kala kala.
Ona, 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 ona. Ona. Alafu ona kifua yenye anaenda kutolea watu.
Na ebu ngojeni. Mimi ndo naona vitu zangu ama Mbavu Destroyer mkono zake hazitoshani.
Huyu jamaa kama ako na shida, msicheke.
Jamani, karibu ni haribu walai.
So I'm thinking, ngoja ona hapa, ona hapo. So Shelton hapo utapause kidogo. Huyu msee atapigwa.
Oh, huyu.
Juu kama no, so nilikuwa nataka sana Mbavu Destroyer, lakini nimenotice mkono yake ya right, kama hii video iko correct, is a bit shorter than the left one, which is not a bad thing.
Uko unasimama na nani bosi?
However, haitafika akirusha jab.
Sasa inaitwangwa ngumi nusu.
Na hizo nusu zinaingianga.
Lakini Majembe, usifanye makosa. Mbavu akushike na hii, akuweke hapa.
Lock. Lock.
Mbavu Destroyer.
Unaona hii nusu hii?
By the way, Kiwete asai kupiga.
Yeah.
Hey, Kiwete akikusiga, Kiwete unaona kuna anaitwanga nani? Kuna huyo content creator Kiwete huyu. Babushka.
Babushka. Jamaa walai.
Huyu jamaa akikushika.
Bosi mmoja huyu jamaa akiruka kwa kikiti. Ama
Because unajua wanasemanga, for example, kama msee ana mguu, nguvu zote zinakam kwa mkono.
wewe.
Kama ana mkono, nguvu zinakam kwa mguu.
Jamaa kuna nguvu.
It's the same way when you lose the sight, hearing inapanda.
Jamaa kuna nguvu.
If you lose hearing, sight inapanda. If you lose this one, the smell inakuanga hivyo, so zina interchange. That is why.
Hata Kiwete akikugongea.
Kiweta akikugongea tu, ai, Babushika akikugongea demu yako hata
By the way, naonanga venye wasichana usimpingi hapo kwa comment section ya Babu.
huyo ai. Na unajua kwanza pia tuko na kesi kwa hii kampuni. Kesi kubwa sana.
Omosh.
Omoshi anavaa nini? Omoshi gari nini?
Ya Kinuthia.
Sasa Omoshi na Kinuthia wanafanana.
Imagine the same. Si gari ya blue si ni ya Omosh na Kinuthia.
Hii Kenya mtu mwenye watu wenye wako na gari ya blue ni Omoshi na Kinuthia.
Oh, si muanza vibaya nikafikiria Omosh amegongewa na Babush. Ati tuko na kesi baya Omosh.
Hapana.
I'm like, Omosh.
Sasa Omosh na Kinuthia are the only blue car owners.
Hiyo ni mbaya. Kinuthia apake, Omoshi apake.
Hiyo gari ya Omosh haina ka. I love it.
Sawa.
Next week itakuwa pink.
Si kila mtu tu apake tu gari yake.
Utangoja ngoja.
Hatujakataa.
Haina shida, kila mtu apake.
Next week itakuwa hapana.
Si wewe upake gari yako.
Hapana.
Iko wapi?
Na wewe pia paka gari yako.
Hiyo hapana, hiyo blue hapana.
Niulize tena?
Iko wapi?
Exactly.
Unajua utuelewi.
Nimwaelewa. Nimwaelewa sana, lakini kama Omosh anapenda kufanana na Kinuthia. Si hata wewe anataka kugonga, anataka mechi na Mosiria.
Mechi amesema machi bosi.
We mbona hutaki?
Amesema mechi.
Mbona hutaki?
Mbona hutaki?
Ai.
Inauma?
Ai, ai, wapi?
Ulikuwepo? Inauma. Inauma dava.
Huyu nilikukataza.
Bosi.
Zangu zangu.
Bosi. Tunaweza enda Valentine
Na nani?
na Dappaman.
Ai. Utupange tuende basi.
Utupange tuende.
By the way, ile sasa tulete result.
Ile tu before tufike giveaway, tulete tu results.
Tulete result tu. Mi sitaleta, yeye ataleta.
Maybe mimi nitaleta.
Najua huyu demu anatamaninge Muluya. Sasa Muluya ako kwa ground. Si ndio?
Na pia unatamaniki Mjaluo.
Ai, Mjaluo niko na yeye.
Na Mjaluo wako. So bosi, tunaenda lini?
Sasa we tupange tuende wapi?
Valentine tu.
Usitupeleke expensive place.
We will be representing Obinna TV. Usipeleke nini?
Unajua una mjukuu kwa hii timu?
Ako na Helma.
Ah, mjukuu.
Mjukuu si ni Helma.
Mwenye wamepata sasa si wake.
Helma ni nani?
Eh? Mtoto wangu.
Helma ni nani? Mtoto wako anaitwa Helma.
Mtoto wake.
Helma Tobal.
Ameanzaje kuwa mjukuu?
Helma Tobal.
No, umeshanipatia ngori. Mtoto wa Pamela amekuwa mjukuu.
Jamani, sasa sisi tunataka tu result za hapa na hapa. Unajua sasa yakisika mimba mwaka kesho.
So wewe unataka kunipea mimba?
Na kwani
Nikushikie mimba mimi Dappaman hiyo kichwa.
gani?
Nikikuangalia vizuri hiyo kichwa.
So shida si nini, shida ni kushika tu mimba.
The oval of your head.
Hataki mimba lakini nini ana.
Mimi wacha tu nikwambie. Mimi siwezi enda na wewe, alafu lazima dunia itajua tu.
Lazima ufanye nini?
Atibu, hakuna. So bosi tupange. Hata kama ni kuenda mahali tukule tu na yeye tu. Tukule tu for Valentine tu. Mimi na yeye ataleta majibu.
Niko na video exclusive ya Dappaman akienda kwa kina Pamela kama amepanda juu ya ng'ombe.
By the way,
Yeah, huyo ni Dappaman anaenda kwa kina Pamela.
alikuwa na ride ng'ombe.
Hataki.
Siku ride a horse, ride a cow. Akili zenu ziko wapi bosi?
Ni hapo tu. Mimi nimeona ameandika hapa Nyako crying. Nyako alikuwa analia.
President of TikTok alilia.
Kwa nini? What's happening?
Karma is real.
Nini imefanyika? Hiyo video iko hapa?
Ati watu wa
Haiko.
Wapi?
Nimewafanyia nini? Nimewafanyia nini? Nimewafanyia nini? I don't deserve anything. I don't deserve anything on this earth. Nilienda kwa TikTok King, mulienda huko. I went to get my daily bread from TikTok King. Mulienda huko mkaribu. Mkasambaratisha.
Unaona yule mtu alionyeshanga uchi yake, alitoa news zake. Big Daddy alienda kamgift.
Okay.
Walirudiana, kurudiana Big Daddy akakuwa na demu mwingine anajiita Pesh.
Ah.
So I think hiyo ndio ilikuwa Anasema watu wanamdisrespect, watu wanampost post, watu wanamtumia gift, alafu watasema oh nini nini. Mi hata sijui mbona Nyako alikuwa analia by the way. Hata tukiangalia hizo vitu zote,
Suseme tu hujui. Unajua umeongea, umeongea, umeongea.
sinasema tu ukweli.
Sema tu hujui.
Zingine najua unaliaje bosi na wewe. Hizo ndio vitu tulikataza. Mtu mkubwa hafai kulia.
Pamela, kama hujui kwa nini alikuwa analia, just say sijui.
Alisota.
Mi venye naona Nyako, oh, mama Nyako ni kama tu depression kidogo kidogo hivi.
Depression is real.
Friji imeisha vitu.
Yeah.
Sitaki kuingia ndani sana, lakini ni hivyo. Na mwenye
Unajua TikTok bosi, kama hujaigundua TikTok, mtu akisota, ukiona TikTok mwenye analia, huyu amesota. Unange hata Cindy. Unange Nyakwar Janeko, hata kuna siku Nyakwar Janeko alilia, watu wakamchangia.
Cindy analia tena.
Ukiona TikTok yote analia TikTok, jua huyu amesota.
Pamela, unajua Nyakwari? Nataka kuanza vita na Nyakwari da?
Tuko Riba. Kila mtu anasema point yake.
Sijakataa. Haya.
Umepata?
Nimewafanyia nini? Nimewafanyia nini? Nimewafanyia nini? I don't deserve anything. Anything I deserve. Nilienda kwa TikTok King, mulienda huko. I went to get my daily bread from TikTok King. Mulienda huko mkaribu. Mkasambaratisha. Anything I try on this app, you guys, you don't want it to work out. Anything I try, you don't want to. Sasa jana nilifanya nini? Jana nilifanya nini guys? Mmeandika nimerudiana na Big Daddy. Jana nilifanya nini? What did I do yesterday? Yeah, what did I do yesterday, guys?
What?
Nilifanya nini na Big Daddy mimi jana?
Na machozi itoki.
Unajua bosi anakaza kucheka.
Machozi itoki. Kuna vitu zingine, ngoja nikwambie.
Dapa. Dapa. Shut it. Utaona machozi ndani ya miwani.
Si atoe tuone.
Ah, si machozi nafaa itoke na huku hata.
Ni kipindi mtego.
Si umesikia akisema hapo daily bread, penye anatoanga daily bread.
Nilifanya nini na Big Daddy? Mnanipost na Big Daddy. Mnanipost na Big Daddy.
Si ndio ametoa miwani.
Wewe unaona machozi.
Unaona machozi hadi anapanga.
Si ndio amepanguza.
Hiyo ni kupangusa tu.
Hakuna machozi.
Hata mimi naweza fanya hivyo wane nalia.
Mnanipost na Big Daddy kwa nini guys?
Naona. Macho ni ngumu kama uchumi ya Kenya. Alafu kuna ukianza kulia kwa
Bosi wewe unaona nini hapo? Unaweza sema nini hapo?
What I would say is this, whatever she's going through, I hope that she
Will be okay.
gets to sort it, because we don't know. Like you've just said, you don't know. But she said that she went to King, amesema King nani?
Big
That,
TikTok King.
Daddy.
yeah. No, before that one, amesema alienda huko, sijui mkaenda huko mkamharibia, then mnasema ameenda kwa Big Daddy, whatever.
Oh, yeah.
So there's an issue that I don't know and you guys don't know, but some people know it to its entirety.
Yeah.
But I hope whatever she's dealing with, she gets over it. I stopped fighting with Nyako when I realized that I might be fighting someone who's not okay mentally, mental health wise, she would have not been okay.
Yeah, sure.
Because one time we would be good, the other minute she would be dissing me. Then I was like, maybe she's bipolar. I don't know. I'm not a professional.
She is, yeah.
Then I decided to mind my business. And that's when after I released the song for Binadamu, nikasema now these other people who the unnecessary trolls, kuna zile za kawaida zile utaget, but kama mtu tena coming to online to say a lot of negative things about you constantly, there is something they might be putting out. So I realized she might be struggling with something.
Yeah.
Nikasema, hands off. That's why even right now, I personally, I don't find that video of her crying funny. And for someone to cry in public, whether it's fake or it's real, it sells a perception. Sasa mimi, I hope that she sorts it. Her and every other person who's struggling with. Umesema kina Nyakwara, kina Cindy, Nani. Most of the people that you see online, including si tumeka hapa, we are dealing with a lot of issues, especially, like I would talk for myself.
Yeah.
This is a functioning trauma-ridden individual. We have a lot of trauma that we go piling around. So we are functional. Ni kama tu functional alcoholics. Tuko tu. Huyu alifungwa sijui na mama yake. Sijui ilikuwa ni mama yako?
Step.
Step mom akapelekwa jela nini. Sasa yako tu atacheka hapa atafanya nini, lakini when he sits down by himself it goes through that.
You got pregnant when you're in school or you are finished school. You went through a couple of things, umekuja. Wewe umetukanwa online properly. Umeambiwa everything. But somehow you'll just get up, utaenda party, utapanda kwa stage, utwerk, usherekee Manchester akipiga mtu nini. So a lot of people are dealing with a lot of things, but yeah, so let's just hope that watu watanini, people will heal because there's so much. May I even see the disses that Kanyari is getting when he has videos with his daughter Sky. Inaitwa Sky, si ndio?
Sky, yeah.
Yeah, ebu see these videos of Kanyari and Sky. Yeah, and people come and say a lot of things. You, what do you think?
Mi nasema hapo naye ni mbaya.
Okay.
Yeah, kuna tu ile unaona, kuna tu ile mimi personally nime grow up, mi hata babangu hajawahi nipea hug.
Nini ni mbaya? Okay.
So kuna tu ile ukiongea na girl child, hata kama ni mtoto wako, there is how to handle her, ama kuna venye unaweza mshika.
Okay.
Kanyari anashika hadi hips za mtoto,
Okay.
anashika hadi hapa. Who does that?
Okay. Okay.
So kuna tu penye Kanyari akiinteract na mtoto wake, it's too much. There must be a boundary. If nini juu yule mtoto wako sahii ni mtu mkubwa, ameanza kugrow.
Okay.
Yeah.
Okay. Uh-huh. What do you think?
On my side, kila mtu asae tu mtoto wake na amlee venye anataka, kwa sababu hips si ni za mtoto, mtoto si ni wa Kanyari. Akimuhaga, akimupeke, ni wake. Asipomuhaga amuonyeshe unafaa uhagiwe hivi, atajifunzia wapi? Nani atamfunza? Kanyari, keep doing.
To add on what he said, even though ameharibu hapo mwisho. Kila mtu alee mtoto wake venye atalea. Sky is not a stupid child. You've seen Sky. She's brilliant. She knows. Sky ni ule msee mwenye hata niliona video ingine akisema, me, I can't have a boyfriend now because my mom told me sijui I need to focus on nini. I'm like, yeah. Sky si fala na Kanyari si fala. Sky ni ule mtu hata if anything goes wrong leo atakama unasema, eh, wewe. She can still fight for herself. Kanyari also has a way of expressing himself that most people don't understand. I've seen even the way people put him online in nini. He has a way about him that most people, just because Kanyari akai hivi venye nimekaa, haimaanishi labda behave venye na behave. Just because me Sky venye Dappaman amekaa, haimaanishi Dappaman na behave venye. Let's stop judging people based on what we know love is. Me, I kiss my daughters on the cheeks, I kiss Lola on the lips. But nile mwah. Naonanga watu, I used to kiss even my son when I was dropping them to school. Wacha kukiss huyo boy, utafanya kwe bombo. Unafundisha hiyo ni ugay, hiyo ni ubati, nini nini. I'm like, because that is how we are used to. Wewe umesema ukumbuki babaka kuhug. Now neither do I. But do you hug your son? Do you kiss your son?
Yeah.
Do you hug your son?
Okay.
Oops. Sorry, sorry, sorry.
Ndio hao
Oh, wako
Hatukuwa
hapa, ndio hao hapa.
kwa magoti.
tunajua.
Yeah. So stop judging people based on what you know. So we pambana tu na yako. If Kanyari is doing something wrong, time will catch up with him. Na itakam to, nothing can be hidden forever. The truth always comes out.
Yeah.
So much kupiga Kanyari.
Bosi, alafu najua nini?
Eh.
Generation yenye tuko pia sahi.
Nini yo?
Generation.
Nini?
Si gene generation, ati generation. Dappaman.
Continue, continue. Sorry. Oops.
Hiyo mali tuko sahi hapo. Sio kama kitambo.
Yep.
Tukitaka kusalimia mtu sijui unafanya hivi.
Ilikuwa ati Isa ilikuwa ni heshima. Mtu anakusalimia hivi then akitoka anafanya.
Ama
Ama unafanya ati hivi una stretch?
Ama afanye hivi.
Hapana.
salimia tu mtu tu vizuri tu nini. Ati sasa mimi niambia watoto wangu wageni wakuja nijikute.
So mwache Kanyari afanye manyana, alee tu watoto wake venye analea.
Yeah. Kila mtu alee watoto wake bana.
Wewe ukitaka kulea wako na viboko, wewe lea tu.
Yeah. Mambo ikiendelea.
Kuna mwenye anawalea na mdomo, mami, daddy.
Ati lesbian fighting on their wedding.
Yeah.
Kuna ma lesbian wanafight kwa wedding yao?
Yeah, nilikutumia.
Okay.
Kuna malesbian walikuwa wanafanya harusi, huyu dem akaona simu ya chali yake, sijui nani alipiga.
Chali yake ama demu yake?
Demu wake, kuna mtu alipiga wakiwa kwa harusi, wakifanya harusi. Wakaanza kufight hapo.
Did they finish the wedding?
No. Iliisha wakifight.
So wedding was called off. Hiyo video iko wapi?
Si ulikuwa unajua wanakuja? Si ulikuwa unajua wanakuja?
Hapana, msija.
Ama uko unajua wanakuja? Si ulikuwa unajua wanakuja? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza mtoto.
Ninyamaze nini?
Nyamaza.
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu.
Harakisha na hiyo simu.
Mm?
Ndio hiyo simu, chukua hiyo simu.
Siku ya harusi.
Mm? Hapana.
Na usimpe hiyo simu, nipe, nipe. Leta hiyo simu.
Hapana, msijaribu kupigana.
Nipe hiyo simu.
Siku ya huyo anataka kunichapa tena.
Hapana, msijaribu kupigana. Mm?
Huyo anataka kunichapa tena.
Utafanya nini?
Huyo anataka kunichapa.
Mm?
Utafanya?
And of all days, of all days you choose to hit me on our wedding. Of all days.
Nimesema ulete hiyo simu.
Hapana.
Utafanya? Utaniua?
Hapana, msijaribu kupigana.
Ai, chukua simu, chukua simu.
Mm?
Unataka kuniua sasa?
Hapana.
Juu ya simu.
Hapana.
Harakisha password.
Hapana, msijaribu kupigana.
Ona, huyu dem amenichapa.
Mm?
Wewe umekuja kwa harusi yangu. Wewe kwanza ni nani?
Mimi naitwa Boni.
Umeshinda kusema mimi naitwa Sara.
Okay.
Na wacha nikuambie huyu dem Guys, Jesus Christ.
Hapana, Sara, cheki.
And
Cheki, usikasirike, msikasirikiane tafadhali.
hakuna stories za huyu dem amenichapa.
Mbona?
Ama ni mimi nimeona vitu zangu?
Na nitakuchapa mara ingine.
Hapana. Cheki.
Ay, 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 niwe hata ukitaka.
Msijaribu kupigana. Eh?
Ay, ay, ay. Ha!
Ann, Sara.
Unaniona ni kituli, unaniona mimi fala, sio? Nimesema ufungue hii simu.
Ah,
Ah ah.
You know I wanna crack it, right?
sifungui, sifungui, sifungui.
Usijaribu. Hmm?
Afanye kenye atafanya.
Hmm?
We can talk about this.
Eh?
We can talk.
Talk about what? She just hit me on my wedding.
Ah, fungua simu. Mimi hata ndo nimenunua hii simu.
On my wedding.
Hapana.
Basi aifungue.
Hapa.
Ah, sifungui.
Eh?
Mama, usifungue tu simu.
Sifungui. Akuja nichape.
Hapana, si.
Fungua tu simu tuone.
Akuja afungua hiyo simu hapa.
Ah ah.
Aki sifungui.
Eh?
Aki sifungui.
Hapana, msijaribu.
Aki sifungui.
Eh?
Ai, talk about ah!
Hapana. No.
No, no, no.
Cheki. Hapana.
Jesus Christ.
Hapana, msijaribu kupigana.
Hapana, hapana, hapana.
Cheki, msijaribu kupigana. Hapana. Please, please,
Nimesema ufungue hiyo simu.
Ala, utakai.
Cheki, msijaribu kupigana. Hapana, msijaribu kupigana.
Wewe kwani alikunywa nini asubuhi?
Na tufungue simu pia wewe.
Eh?
Fungua tu simu.
Ai, sifungui.
Si ufungue simu.
Afanye kenye atafanya.
Eh?
Sema na yake pia amefungua yake.
Sifungui. Sifungui.
Eh? Si ufungue simu.
Yake amefungua.
Eh?
Yake sifungui.
Yangu nishafungua tayari.
Eh?
Sifungui.
Hapana, kuja kuja.
Aki sifungui.
Eh?
Natoa ingo tupiga.
Wanapigania nini? Unajua ukipata mwanaume na mwanamke wanapigana, yeah, that part we understand.
Ana cheat, alikuwa na cheat.
But unajua mwanaume akipigana wanapigania demu.
Ni sasa.
Ama mademu akipigania mwanaume, unajua wanapigania nini? Sasa lesbian na lesbian wakipigana wanapigania nini?
DJ.
Hakuna.
DJ.
Iko, amuelewi,
Chiki chiki chiki.
DJ iko.
amuelewi iko. Amuelewi iko.
Because okay, wacha nisiingie kwa details.
Inaitwangwa hivi. DJ, lakini wawache hiyo tabia. Mbona sasa mpigane? Mnapigania nini kwanza?
Hakuna kitu anapigania. That's what I'm trying to say.
Alafu pia nyinyi mko kwa harusi mmesimama tu. Ai.
So ulikuwa unataka watu wa harusi wafanye nini?
Kwani wanaume wameisha?
Unataka wa take over?
Kina Korir wako hapa tu single. Badala ni waende kwa
Korir single. Korir. Tungesema hata Onesmus Mutea.
Ai, Onesi. Tushapata marisiti. Ai.
Au!
Ah, ni hapa.
Onesi.
Kuja. Si ulikuwa unajua wanakuja? Ama uko unajua wanakuja? Si ulikuwa unajua wanakuja? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Mpaka kofi ilikuwa. Kofi ilikuwa.
Au.
Si ulikuwa unajua wanakuja? Si ulikuwa unajua wanakuja? Ama uko unajua wanakuja? Si ulikuwa unajua wanakuja?
Pap.
Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kama, si ndio?
Pap.
Ninyamaze nini? Nyamaza.
Sasa ndio inaitwa kofi ya chini ya maji.
Mapenzi.
Pap.
Hapana, msijaribu kupigana.
Nani anacheka?
Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu.
Huyu mwanaume sasa ndio mubaya.
Harakisha na hiyo simu.
Anafaa pigwe vibaya sana huyu mwanaume.
Siku ya harusi.
Mbona anawakataza wasipigane?
Kwani harusi yao ina watu?
Si kuna watu.
Wako wapi?
Nipe hiyo simu, nipe. Nipe hiyo simu. Huyo anataka kunichapa tena. Huyo anataka kunichapa tena. Huyo anataka kunichapa. Utafanya? And of all days, of all days you choose to hit me on our wedding. Nimesema of all days. Utafanya? Utaniua.
Bosi, kitu zinakaaje kipindi?
Ai, chukua simu, chukua simu.
Niko sure ni kipindi.
Mwanaume anafanya nini na simu hapo?
Juu ya simu.
Ana sanitize.
Ai, hii ni kipindi.
Ona, huyu dada amenichapa.
Niko na swali. Lesbian akipiga lesbian bado ni GBV?
GBV ni nini?
Aha.
Gender based violence.
Ai, hapana.
Inaweza kuwa.
Aje.
Do you understand the meaning of GBV?
Wewe rudi shule sasa.
Do you understand?
Rudi shule.
Bosi mule ni nini?
GBV si ni, mimi ni kuharas. Si ndio? Ama huu ni haras.
Oh, kumbe hiyo ulisikia.
Rudi shule. Usinionenge hivyo.
Nigombeza na nimeuliza tu.
Lazima sasa lelewa kipigana. Ai.
By the way wanapigananga. Hata kuna beshti yangu fulani kitambo alikuwanga lesbian. When I used to stay in Umoja na alikuwa naishi huko side za Karen. Kuna siku alikuwa anagongwa na mtu wake, dem, huyo dem wake kupigwa.
Kugongwa aje? No.
Do you know nilichukua bike saa 6 ya usiku kwenda to fight the lady hadi nikamtoa kwa hiyo nyumba.
Oh, sawa ndio refu alele.
No, I'm just a friend. No, alikuwa beshte yangu.
Of the lesbian.
Kitambo.
Wanasemanga, show me your friends.
I will tell you who you are.
But sasa unajua most wenye wanakuanga na wivu kabisa bosi ni ma lesbians kama mjaijua. Tu unakuanga.
Unajua Pamela huwa last na mwanaume ta wiki ni ngumu.
Huyu mine mmekuwa naye for how long? Huyu umesema mine mmekuwa naye for how long?
How long aje?
Mmedate for how long?
2 months.
Ah, congratulations baba.
Umejaribu.
Umejaribu.
Hata mimi naona nimejaribu. Si nimejaribu bosi, haijaifika hata wiki.
Juu si nimekuambia.
Haifikangi. Ati mara mimi ni mbaya.
Nimekuambia.
Oh, wanasema wewe ni mbaya.
Ati I shout, ati na shout.
Lakini wewe ni mzuri.
Na wewe hujui kama una shoutingi.
I don't shout. Mimi husemanga the truth.
Oh. Kama for example, like ex wako mliwachana juu ya?
If you don't call me on time, don't give me attention,
Pamela,
ukinisave venye we unapenda,
sasa tuko Februari da? January, February. Huu ni wa sita da? Ama wa tano?
kwani ulinipea?
Mimi najua.
Kuna mtu wa kwenu nimedate?
Eh?
Kuna mtu wa kwenu nimedate?
Ha, sasa kwetu inakujaje?
Mbona unanipangia watu?
Sinajua mpaka majina.
Usimpangie watu. So huyu umeanza nao new year new things.
Yeah.
Huyu ni wa hii mwaka.
Yeah.
So mnasukuma February. Ako na plan ya Valentine? Oh, anakupeleka mahali.
Hapana. Mi sitaki.
Na anafanya nini kwako?
Hayuko kwangu.
Alionaje ukiweka miwa kwa fridge? Got him.
Dapa, si uambie tu bosi ukweli.
Unless hiyo miwa ilikuwa ni ya Dappaman. Hiyo miwa ilikuwa ni ya Dappaman.
Ah, ilikuwa yangu.
Anafanya nini kwako?
Na mtu wako aliona ukiweka kwa fridge.
Alitoka game,
Ni Mluya?
Ehe.
alikuwa football.
Akakujia game ingine.
Alitoka game, no, apparently aliumia mguu, so angeenda Murang'a.
Akakuja umassage. Angeenda kulala.
Angeenda Murang'a direct.
Ni Mluya. Najua Luya tunapenda kukaa kwa manyumba za mademu.
Ni nini? Ni Masai.
Hero.
Wale wale yo wale yo.
Unaharibu.
Msichana wetu umetembea?
The big five.
Hey!
Unajua the big five?
Hey, hey.
Wazungu wanakuja kuona the big five.
Ndao sasa.
Simba, tiger, rhino,
Elephant.
Elephant.
elephant, Masai. Ndauo.
Ndauo.
Ni ukweli kitu wanasemanga juu ya mandauo?
Ndio nini?
Wakidunga mkuki.
Sijui bosi.
Leo amekuja amefurahi.
Haya.
Leo amekuja hapa ameimba nyimbo zingine zieleweki.
Amekuja amefurahi. So nasikia angeweza kwenda Murang'a juu alikuwa ameumia magoti. Akaona miwa ikiwekwa kwa fridge.
Kwanza leo ametupigia story ingine, si story nyeti.
Dappaman, aki please, I swear to God, Dappaman.
Aya, miwa ilikuwa ya nani?
Dappaman, please, ndio hii.
Ilikuwa ya nani? Najua umeniumiza kwanza.
Dappaman, tunaenda, I swear.
Ilikuwa ya nani? Ambia bosi ukweli. Miwa ilikuwa ya nani?
Sina ni yangu lakini Dappaman.
Miwa ni yako. Sasa huyu msichana.
Dappa ni yako. Ni yake. Ni yake, chukua hizi.
Nitumie ya 50.
Dappaman.
Si miwa ilikuwa yangu na ametumiwa 50. Nitumie ya 50.
Dappaman, surely.
Hey.
Dappaman, surely. Talking about that, Beverly alikuwa na birthday.
Wale.
Beverly ni nani?
Demu wa Dappaman. Huyu ni monologue, monogamy, monologue.
Demu wa Dappaman anaitwa.
Wanasemanga monogamy ama
Hiyo ni gani hiyo?
monogamy na polygamy. Inakuanga nini?
Dapa, hiyo ni kazi ya Caleb. Yeah, wacha kufanyia. Ita Caleb.
Dappaman is a polygamy man.
Ita.
Kusema tu ukweli. You are a polygamy man.
So wewe unasema X-Files za Dappaman lakini asiseme X-Files zako.
Unajua?
Dappaman.
Birthday imefanya nini?
Vihore piangara.
Huya vindu vikhole pyangalia.
Yeye ndiye alitype, yeye ndiye alitype.
Hura bintu vihore piangalia.
Babe, acha nikwambie. Unajua Dappaman alitype nini? Happy birthday Gira. Nikech dem cha ok winj dholuo. Winjo. Then huyu akakuja akajibu osiep chunya.
Bosi.
Kwani ni mjaka?
Bosi. Ukipost mtu birthday ni vibaya. Unajua
Si vibaya, si vibaya.
unajua sasa Pamela, unajua Pamela leo amekuwa na
Story nyeti.
story nyeti. Tumekaa tu pale na Katarina. Pamela anatoka huko amefurahi, amefurahi, amefurahi. Sasa tukujua huyu mtu ni Mmasai.
Nani anakuita?
Ni Masai.
Nani?
Bosi, nilikuwa story ingine, aki tafadhali naye atanichomea.
Unajua Pamela pia ni mtu wa kupanga kazi.
Bosi hapana.
Utamchomea na Pamela pia anapanga kazi.
Dappaman tafadhali tu.
Mbona umesema yangu ya birthday?
Si mimi najaribu tu sina kupromote.
Sasa yangu ni mzuri, kwani niko nini, niko kwa nini? Ofa. Niko kwa ofa da? Eh? Mimi siko kwa ofa, usijaribu kunipromote Pamela.
Ya pole.
I'm not polygamy. Unasikia?
Hivi ni point. Ngapo nani? Pila ni gol wari wi.
So vita ni ya kupointiana.
Amesema nini?
Mimi sijui amesema nini, but happy birthday to shemeji. Shemeji tu.
Remedy.
Happy birthday to Ndauo.
Ami
Ndau hakuwa na birthday.
Oh.
Ndau amekuja kusupply sitima.
kuna simu yako imepotea.
Wapi?
Si kwake.
Lini?
Si huyu kwake leo huyu jamaa ako kwa Pamela. Huyu ameoa.
Do I look like someone who can bring a man in my house?
Umeoa, si umesema?
The house that I pay my own rent.
Si umesema? Si umesema? Tena ukatuambia venye amefanya. Si umesema? Ama hujasema?
Hey.
Akawambia vile amefanya.
Amesema huyu ete alikuwa na
Eh?
Songa huko.
Ni nini?
Songa huko.
Nisonge huku.
Songa huko.
Acha mimi niende niketi.
Basi songa tu huko nikae katikati.
Au katikati aje Pamela, acha mchezo.
Sawa.
Dappaman kaa katika, oh, okay.
Ongea. Ongea.
Ehe. Dappaman songa hivi.
Wapi?
Kwa cushion hapa, wewe umekaa kwa edge ya kiti. Hivyo. Nini unabeba mapilo 50?
Mwambie ongea.
Ongea.
Sasa huyu ametuambia vizuri.
Hiyo si ya Riba.
Ni ya wapi? Tuipigie wapi?
Mbili mpaka leo the next nini tunaenda wapi?
Yangu ndio mzuri.
Na wewe vitu unafanyia unakuja kuambia Dappaman. Na umejua Dappaman ananga siri. Aliwaambia wewe na nani?
Nilifanyiwa na nani?
Na Katrina na Kevo.
Katina niliwaambia kitu. Patina niliwaambia kitu.
Katrina, kama tu we ni Mluya wa hakika, sema ukweli juu Waluya tunyamazangi.
Kevo sema ukweli. Kevo, nilisema kitu.
Mbona unafanya hivi? Katrina, kama we ni Mluya wa hakika, tunyamazangi, sema. Ametutajia staili ta.
Hey! Bosi, you know this, unajua tu mwenye anaongea ananga akili timamu.
Aya Kevo, sikia Kevo. Amesema aje?
Wacha kunifinya.
Bosi, si tuendelee. Wewe pia unataka kusikia kitu kichaka nasema.
Three favorite.
Mbona nisisikie? Si uliwaambia?
Mimi sikumwambia huyu mtu.
Kwani hao ni wao?
Aliona simu yangu nikipigiwa simu akasikia ni conversation, sikuwa nasikia hapo.
Si huyu mtu alikuwa ameumia magoti.
Si kitu nafikiria. Bosi, acha niseme I was on a call.
Mi nasema tu ameumia magoti. Mpaka mtu ameumia magoti, Pamela.
Sikia, nilikuwa on a call, then sikuwa najua Dappaman anasikia huko ndani kuna hii kitambaa hivi. Kumbe alikuwa nyuma ya kitambaa, anasikia conversation yote.
Ukiambia huyu mtu ma style.
Tukiongea na yeye si style nini nini. I don't.
Hata hujui kupika story. Hujui kabisa.
Aya, so bosi
Bosi, unaona venye umekuja, si tulikuwa tumesimama pale. Wata? We?
sasa ni nini basi, si ni story yangu Dappaman.
Mbona utuambie?
Dappaman, tong ni how much?
Sitaki leo siusi.
Unataka do ya miwa?
Sitaki. Acha niseme.
Bosi, tuendelee.
Bosi, umeelewa?
Dappaman, wallahi ukiongea tena nitakupiga.
Ah, nipige basi.
Ongea tena bosi, ongea. We go.
Huyu amesema vizuri.
Anyamaza. Nyamaza, hii si show yako. Bosi ndiye anafaa nini hii show?
Si amengoja kusikia.
Nyamaza basi.
Bosi.
Tunaendelea hata sijamaliza Riba.
Dogi style.
Aki wallahi kichwa inaniuma. Mi ai.
Bosi. Mimi nimeenda juu. Huyu msichana nikikapo.
Umeshaharibu mambo.
Sijaribu sasa, mbona ni nini hivyo?
Aki unafanya kichwa inaniuma.
Nani nimejiuma?
Ai. Aki wallahi umefanya kichwa, nimesikia very sharp pain hapo. Na hata hakai. Dapa. Dapa, kuja nikuulize swali. Kimbia. Muneza amejua.
Sasa unajua ile style yenyewe amesema Munesi hawezi. Juu
Flaqo na Nyakwaro wanagombania nini?
Lako wasaidie. Asaidie Nyakuana.
So ni watoto wa Flaqo? Ni watoto wa Flaqo? Dapa, kuja ukae tumalize. Amekuuma.
kaa katikati.
Amekuuma.
Amenipiga nimejiuma.
Umepiga Dappaman.
Nimepiga saa ngapi?
Aki Pamela. Amepiga Dappaman.
Nimepiga saa ngapi director?
Pamela, hiyo ni GBV. Mwambie pole.
Sawa. Si unajua nitakupigia pole penye nitakupata.
Bosi, kaa katikati.
Njonga huko. Yaani nimeacha tu mmekaa pamoja dakika moja ushapiga mtu nini?
We.
Na yenyewe alisema atakupiga na akakupiga for real. Pole. Pole baba. Nikubaye soda.
Ati baba.
Taki soda?
Ugali.
Dapa. Mtu kama Dappaman.
But we nini unapiganga Dappaman wewe?
Mimi simpigiangi.
Siku Dappaman atakupiga.
Si nimekwambia tuweke challenge moja before hiyo majembe na
Yeah.
By the way, siku ya majembe mimi nilikuwa naona aje ndio tuheshimiane.
nani. Tunataka tukue. Tufungue.
Sisi tufungue.
Sawa. I'll think about it.
Si thinking.
I'll see if it makes financial value for me. Mkipigana. Mnataka kulipwa?
Mimi hata sitaki kulipwa.
Oh, ni free.
Ni mso tu.
Huyu anataka kulipwa, unaona huyu.
Mimi nataka kulipwa juu aizinigonga.
Kumbe unaniogopa alafu sasa una haya.
Hey, by the way, acha niwaambie kitu interesting. Unajua nilikuwa nataka, unaona hiyo main bout ni Majembe na Mbavu.
Yeah.
Then before them I wanted to put Mandonga and someone else. So Muneza akaorganize na Watanzania wenzake, tukapata na Mandonga, tukaongea na Mandonga, nikamwambia hiyo challenge. Unajua Mandonga ameniambia nataka pesa ngapi? $5,000.
That is 50K.
Mshahara president yake.
Si mnijibu. $5,000 ni ngapi Dapa?
You have a phone?
Yeah.
Open it. Under Google. Write $5,000 USD. Andika USD. USD to KES. Hata KK inakuwa KES, lakini wanaona KSH.
KES
Ni KES. Ama iko tu sawa.
600K.
Yes, 645,000.
Ndiye aende kununua shamba kwao na kujengea watu wake.
Mandonga akaniambia management yake wakasema wana charge watatulipisha $5,000 ndio akuje kupigana.
We?
Nikamwambia deuces my G. Sasa 600,000 mi mwenyewe na bambanya bambanya ni collect kwanza hii 1 million ya Mbavu na nani, then to collect 300 ya huyo msi anapigwa, then ni collect miaka 6 ya hawa wase wengine hizi bout zingine, then nitafute ya wasanii kuperform, then nitafute venue, then nitafute setup, then nilipe ma DJ, then nilipe, hey my
Majembe.
MC.
guy. Yeah, hata mimi hata sitajilipa because bado naweza kuwa hapo, alafu nitafute pesa sasa ya production sasa ndio show istreamiwe, then nichukue $5000 nipatie Mtanzania, na mimi nilikuwa nafanyia kitu ni empower ama youth man wa Kenya.
Hiyo hapana.
Basi kama anataka hivyo, serikali ya Tanzania iingilie pia. Pia itoe kitu.
Diamond atamlipa tu. Diamond atoe 5000 ya Mandonga. So aeke Diamond Platnumz toa 5000 USD, tuweke Mandonga wakuja kupigane. So mwenye Mandonga atapigana naye akishinda anachukua 5000 USD, and then mwenye anapigwa anachukua kitu kama 2000 USD.
Yeah.
Diamond Platnumz na Juma Jux, nyinyi wawili fanyeni hiyo mambo.
Na
Ati aje? Usie.
basi Harmonize, Harmonize basi.
Huyo ni wa Kayole. Sema tu jeshi. Anyway, now Nyakwar na Flaqo, issue imetoka wapi?
Yeah.
Who's talking?
Ni Nyakwar.
Nyakwar.
Flag.
Ana feel Flaqo our support.
Yeah.
Hebu play the video hapa.
Flaqo hawezi nisaidia. Flaqo hawezi hata saidia hata shosho ya mtaenda tena kunipeleka Nairobi Gossip. Wewe nikitajanga Flaqo najipata Nairobi Gossip. Mungu Baba, Mungu Mwana, yop, hakuna kenye nimesema wasinipeleke Nairobi Gossip. Hawa comment section wananigonganishanga na family.
Na hiyo kitu by the way imekuwa for long.
No, imekuwa, I saw it kitambo, then imerudi tena.
Yeah.
Wacha niulize swali.
Yeah.
Unajua Flaqo angekuwa chizi ama Flaqo angekuwa na kazi, wangelilia wapi?
That's true.
Sasa Flaqo mwenyewe si mwenyewe anajisukumanga tu. Mimi hata saa mimi nikitaka namupea, kama mtu mwenye anataka nimpea, nikifeel kumpea nampea.
Yeah.
Lakini si eti sasa ni deni juu saa eti sasa Dappaman eti nipe. Basi enda uongee, kama hiyo kuongea itakulipa ongea.
Skia, anybody who is not your child, you don't owe them nothing.
Yeah.
You don't even owe your parents anything. You don't owe your brothers, you don't owe your sisters, your cousins, your nephew, whatever, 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 whatever.
Yeah.
But it's just an obligation. You're obligated to take care of your parents because of the decency and courtesy of they raised you and they took care of you. You're obligated to take care of your brothers and sisters. Maybe you're in a position to, and other people as well in the society, but nobody owes you anything apart from your children. Hao peke yake tu ndo wako, hey, hawa because uliwaleta, hawakuandika barua, you have to step up and be there. Lakini the rest of the family, watu wajipange bwana.
Lakini familia pia wanakuanga na
Siku hizi familia ziko na demand bwana.
wanatupeananga headache saa zingine.
It's called black tax na pressure.
Yeah. But me, I appreciate my parents by the way. Hawajawahi nipea headache nini. Kama sina they'll understand.
Wametulia.
Wametulia. Hiyo time ndio nitawatumia do. Utasikia wanakupigia simu eti thank you. But wajai niomba by the way.
Okay.
Hawajai.
Which is a good thing. Parents wengine hata wakitumia hata wasemangi thank you. Mambo ni mingi. Now, Hannah Benta amepata mpenzi.
Huyu Kolo kichwa kubwa.
Kolo.
Unamjua? Imagine yule Kolo.
Kuna kichwa kubwa na nani mgani?
Huyu tikitoka huyu.
Ni TikToker fulani, huyu brown one.
Anaitwa Kolo kichwa kubwa.
Mimi hapo sijui.
Alidivorce bibi yake, bibi yake alikuwa na nyonga na gifters.
TikTok is special.
Kunyonga sio mbaya.
Na gifters.
Na gifters.
Anakunyongea mgift.
Si hata, pia, ikiwa pesa mzuri si unafanya.
By the most, ikiwa mzuri unachukua tu.
Bo sasa tu,
Unafikiria TikTokers wanunuanga gari na nini?
Kunyonga.
lakini siku hizi,
By the time mimi sasa ningeshanunua gari but ni vile tu napenda Mungu. Nini unaniangalia?
Ama ni venye unyongi live. Una waste kunyonga in private.
lakini unyonge na mia jamani.
We attacking.
Hii story ilikuwa ya Hannah Benta.
Yeah, na Benta.
Si Kolo, sasa tukarudi tukasema alikuwa na bibi. Sasa Kolo venye alikuwa na bibi akadivorce bibi juu ya bibi ananyonga la
Yeah.
Ngoja, si Hannah Benta amezaa juzi.
gifta.
Yeah.
Baba mtoto nani?
Junior, Baba Junior, Samir.
Oh, Samir is the father.
Yeah.
Ah, is he taking responsibility?
Nope. Wakisii.
Usichukie tu Wakisii juu wewe ulifanyiwa ile kitu.
Wakisii.
Si wote.
Nasema hata huyo
Sio wote.
Ni huyo tu.
amefanyiwa.
Ni kama tu Waluya,
Huyo mimi.
Ni hao tu wawili.
ni kama tu Waluya, sio kila Mluya anapenda ugali.
Lazima tu ungetengeneza ugali.
Sasa sipendi ugali.
Ai.
Sasa ni mchele, sukuma fresh, maisha inasonga.
So sahii Anabenta ametoka soko. Ako na huyo Kolo.
Hebu cheza hiyo video yao.
Kwa nini nakuinvite na unichukui?
Pole, nilikuwa nimeenda kukojoa.
Uko aje?
I'm good. How are you?
I'm doing good.
Why? So, guys, it is family time. So, kama uko single, toka kidogo. How is my son?
He's doing fine.
I love your hairstyle despite forehead.
But you said you love my forehead. What happened again?
No, okay, it means I love both. The word despite means both.
Okay.
I love your hairstyle. How are you doing?
I'm doing great.
Where is Kay?
Amelala.
Ukaona ukuje utusumbue kidogo.
Si nimeboeka tu na nilikuwa live peke yangu.
Did you get somebody to look after your house?
Yeah.
Good. So you have two nannies at the moment. You are the madam boss, okay? How is your recovery?
It's fine. I can't complain.
How long to go?
Kwa unanitaka?
How long to go?
Nyako alitoka kwa inbox. Nyako alitoka hapa. Nyako toka hapa kwa hii, toka kwa comment section yangu.
We demand for an answer from that question.
Nyako alitoka hapa. Siwaambie Nyako atoke hapa aende afanye vitu zake.
No, today she's idle.
Hapa aende afanye vitu zake.
So nimemwambia
Lazima hawezi peana. Aha.
So how long to go?
I'm not sure. Maybe you ask the CS mom. I don't know. I'm a first time mom.
Okay.
So I'm also learning.
Okay. So how long are you anticipating to wait?
Oh, wow, okay. That's interesting. Unajua the child also needs a father.
Kolo anafanya kazi gani?
Si kazi ya kupenda na benta.
Ah ah. Pamela anajua kazi ya Kolo.
Kula fanya kazi gani?
Ananyonga na wamama wa majuu. Hata kuna video yako Telegram.
Hey!
Unataka nikutumie?
Tuko nayo.
Kuna ya Kolo,
Video yangu TikTok.
Ya Kolo.
Telegram ya Kolo. Si unajua kama ile ya Marion.
Wow, you really understand.
Sa ya Kolo, si ya Marion.
Pamela.
Na Dappaman ameiwatch yote.
Sasa unataka kutumia sasa alintu
Hiyo haiwezi kosa.
Dappaman. Pamela alikutumia video na ukai.
Nalipenda.
sasa hapana, ilikuwa hivi, alinitumia sasa unajua vitu vingine ukifungua tu hivi mwili inakuwa tu te, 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 te.
Dappaman.
Sasa kwa Kolo mwili.
Wallahi kuna vitu zingine tu ukionanga hivi bosi, ukifungua hivi simu niliweka tu mguu.
Dappaman, Dappaman, Dappaman. Nilikwambianga Dappa, nilikushow hiyo thought ikitoka hapa ipite ikuje kwa medulla.
Hii haitoki mbaya, sikia tu, hii haitoki mbaya.
Ngoja ngoja, ikuja kwa medulla, by the time inakuwa converted into words inafaa ikuwa imepiga break hapa, so
Kwa akili.
Bosi, trust me, hii imepita kwa break, iko kwa blender.
ifikirie. Nimekutrust,
Aiseme.
twende kazi.
Niliona ile kitu wallahi inakaa disgusting.
Wallahi, sida hiyo iko sawa.
Nikaweka mguu kwa maji.
Wallahi, acha nikuonyeshe nikuonyeshe.
Kwako iko sawa, kwako iko sawa.
Hey!
Nikuonyeshe.
No, no.
Niliweka mguu kwa
Amesema iko sawa na he just dropped a big English word. Makofi tafadhali. Amesema disgusting.
Unajua
disgusting eh.
Very good.
disgusting inamaanisha nini? Disgusting inamaanisha nini?
Si mwili ina nini? Inayobayoba tu mwili, yani mwili inachemuka. Sasa nikakanyaga kwa maji, nikaona yote.
So, Anna Benta wamekuja kupendana after kuona hiyo video. Juu hata kama wewe ingekuwa wewe bosi ungefurahi.
Lakini anadanganyanga watu eti yeye ni sijui ni jeshi ama nini.
Ah, yeye si jeshi. Lakini wamama pia wanasikianga wamama we.
Wow. That's a lot to put in my... Before we talk about Pastor Ezekiel dying, here is the video of the week.
Tena.
Amen.
Kanisa ni ya watenda dhambi, si ndio? Mbarikiwe sana.
Amen.
Na Ipeisi mnamjua?
Sana.
Ni celeb ambaye pantless lady, atembea bila panti.
Sana.
Na hiyo ni haki yako. Wewe ukitaka kutembea na panti ama ukitaka kukaa, wewe kaa hivyo. Kwa sababu hata katika sheria ya Kenya hakuna mahali kumeandikwa mtu lazima atembee na suruali ya ndani. Kwa hivyo mtu atembee vile anataka.
Sasa anatembeaga bila.
Saa hii ako naye.
Wewe sikizeni, sikizeni wewe, sikizeni hapa. Sasa.
All right, welcome back. Also, we introduce international news with John Kamauu.
Here is the international news by John Kamauu. Watch it out.
Welcome back. Welcome back. Of course, this day is a new day, and we are happy to be alive. Actually, today I look kind of, like I came out of the hole, of the rabbit hole. So let me tell you what exactly happened. So yesterday, I went to visit one of my girlfriend in Nakuru at night, and I came home late. And then I remember I don't have a key. Sikuwa na kifungu ya nyumba. So actually, I have to spend a night, in one of the store. Penye nakaa in a landlord. So I'm telling you. So that's why I look like this, I look like someone who just come from the street. Anyway, no matter what, we have to proceed with the work. Anyway, in India, they have done their research, okay? India, they have done their research, and they have come with one of the most handsome guy in India, Justin Bieber, that dude. Are you kidding me, Indian? Are you wearing glasses or what? So this guy considered what to be one of the most handsome guy. He got like 2.1 million in TikTok and thousand of followers in Instagram. I think Kenya will have to come with the most handsome guy, simple boy. Anyway, let me take you to United States of America. Oh my God, right now America is burning every single day. Usiku na mchana kuna waka moto, kuna waka moto. Huko ni eka eka mawe. Okay, so this is what actually happening, okay? Epstein file, scandal, okay? So Epstein file is a document and video. It's a video and picture of billionaire and politician involving in wild stuff, some dark stuff, okay? Engaging themselves in sleeping with underage children, like child trafficking, okay? And tell me, I'm telling you, this is crazy. And a lot of them, I'm telling you, bro, and all of them, they are rich, okay? Epstein file. So Epstein file is the guy who actually does child trafficking. So yeye ndio analeta mabillionaire. He's just trying to, anakuconnect. If you want something, something smaller, underage girl, he's connecting you with. Can you just imagine? And they love it. It's so dark. Our world is cooked. Okay? And the only person who supports Donald Trump is, well, let us ask, Trevor Noah. Trevor Noah. Where's Trevor Noah? Trevor Noah, tell us. Who is the, where is Nicki Minaj?
Nicki Minaj is not here. She is not here. She is still at the White House with Donald Trump discussing very important issues. Actually, Nicki, I have the biggest ass. I have it. Everybody's saying it, Nicki. I know they say it's you, but it's me. Wop, wop, wop. Look at it. Look at it, baby.
So it's time that Nicki Minaj is the only loyal person to Donald Trump, okay? And because of that, she has lost ton of followers on Instagram and also in IG and also in YouTube. I'm telling you, this is a big deal. People feel like they have been betrayed, even me. I used to have a picture in my walls. Sasa nimetoa, I've just ripped them apart. Okay? But she doesn't care.
Because right now she's a citizen, U.S. citizen, and she got money. She's protected by Donald Trump, okay? And I'm telling you, Epstein file is crazy, bro. If you don't know Epstein file, go and look at that, bro. I'm telling you, you will puke. You will puke. They do some crazy duck sick. Oh my God, I don't want to talk about this. Okay, it was so, so wild. Okay? So, so what? And also, and Donald Trump, instead of Donald Trump, to just calm down and just trying to cool the country down, he proceeded by mocking Barack Obama. This is a video. Barack Obama and Michelle Obama, they were, like a monkey. They were possessed as a monkey. What is wrong with Donald Trump? Is he okay? American people have to check on Donald Trump because I think this guy, or maybe he's a clone, maybe he might be a clone. Okay? He might be a clone. Oh my God. And I'm telling you, the guy who's getting a lot of pressure in this, all of these scandals, okay? The guy who's getting is FBI director. FBI director, okay? The FBI director, the person who get is, can you just imagine? You are a guy, you have document, you have secret document, okay? You have government secret document about exposing your president. But you cannot do that because if you try to expose anything, okay, about the government or maybe about the Trump, they will kill you. So the FBI director had the file, the information, Epstein file, all the information that can make Trump go down. But I'm telling you, he's scared. This guy is scared. This is the guy. Okay, this is the first photo of the guy before all this scandal. That's a photo. And this is the photo of this after the scandal have just come out. The guy is terrified, okay? I didn't know what to do. So anyway, let's pray for him. He will be okay, okay? Anyway, Super Bowl. Super Bowl, Super Bowl, Super Bowl is so great. Actually, it's a champion, American Champions League football, okay? And I'm telling you, this is great. So Super Bowl, last year it was Kendrick Lamar, and then last year but one it was Rihanna, and right now this guy is known as Bad Bunny. I don't know this guy is from Puerto Rico, Puerto Rico. Masi Mapoka, Malolo, Mapita. Yeah, put the A, yeah. So this guy actually representing that Super Bowl. You know, when you are representing Super Bowl, I'm telling you, bro, you're a big star, bro. It's an opportunity. Okay? John Kamauu, oh my God, reporting on Riba on Obinna TV studio. So the Valentine is near. Kana mtu wako karibu. Ama uone boxing.
Mtasemi watch it out, but it's fine. Now, Pastor Ezekiel anakufa February.
Ako karibu.
February ni sio maneno yetu.
Yeah.
Tazama video.
I want to tell you something I told it to you yesterday and you didn't understand. Mke wangu ako pale, mpeleke microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama Sweet,
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me, Nairobi Crusade Kitengela, akaniambia, "What you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God." So when God told me you are going to die this month, I just knew. Waiting for an opportunity to give God what nobody can give.
Hey, that's interesting. That's a very interesting thing.
Unajua
So asipodedi nini inafanyika?
mimi niko sure atakufa. Hata mimi niliota. Najua mpaka tarehe, ni venye siwezi sema saa hii.
Tarehe ngapi?
Ai, dapa.
Wallahi.
Uliota Pastor Ezekiel akidedi? Aje, alidedi aje?
Inaweza kuwa road accident. Mungoje muone. Si ati nimesema niliota.
Ndoto yako ilikuwaje?
Nilikuwa nimelala. Kwanza
Ndiye analala hadi.
hiyo siku nilikula tu nikashiba, nikakula ugali. Oh. Nilikula ugali, nikashiba, nikaongeza chai. Sasa nikavaa rompa, nikalala vizuri kama mtoto. Ndoto ilikuja masaa 11 hapo. Ndoto nyepesi. Ndoto nyepesi. Unaona kale kajaso kanatokanga huko kakiteremka hako.
Continue with the story.
Sasa ndoto kama hiyo. Sasa Mungu akaniambia,
Uliongea hadi na Mungu kwa hiyo ndoto.
mwache kucheka. Mwenyezi Mungu akanitumia
Ujumbe mfupi.
ujumbe mfupi akasema, mtu wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel atafariki mwezi huu wa pili. Tarehe ndio sisemi. Nitawaambia kama asakufa, lakini Roho Mtakatifu akaniambia nisitangaze. The truth of the matter is that tutampoteza. Na familia hata ijui. Na Ezekiel atazikwa within 24 hours. Ni Roho Mtakatifu. Mariana.
Maria ndiye alikuambia.
Shut it. Shut it down, man, because this story is not a laughing matter. Na unataka kuweka ikuwe laughing matter.
Sio laughing matter, ni ndoto. Sijamaliza kueleza ndoto yangu.
Yeah, It's fine.
Aliambiwa na Maria.
We get the point.
Sasa nililalalala hivi kidogo kidogo tu nikaamuka. But usuri nimesha sema, tarehe ndio nitasema.
Hujaiota Pamela?
Kuna watu wengine hata ndoto ikikuja unaikemea tu kabisa.
Na pia kuna watu wengine bosi, hata Mungu tu asifanye aotwe.
Okay, Pamela unamuota kama uko wapi?
Na wewe unataka unaanza aje kuniota?
Mnafanya nini?
Nilikuwa nimekwambia uniote.
So Pastor Ezekiel said that he was told by God that he was going to die in February. And I spoke to the wife. And it's a shocker because a lot of people don't understand it. The congregants wale waamini wake wako zile, mazee. Some have already started mourning, wengine wako zile, what is happening, ni nini? Now these are those prophecies that you hope zikuwe kama zile za end of the world. Kama kuna ule Mnigeria alisema aliambiwa atengeneze safina because mvua inakuja moto sana. Ilikuwa Ghana. If you didn't see the story, here it is.
I have not asked anybody to sell his or her property. I have not asked anybody to resign from work. Monday, Tuesday, and Wednesday, I am fasting and praying, interceding for God's people. Through Abraham, Lot and his wife were saved. So I am here interceding for Nigeria. I am here interceding for South Africa. I am here interceding for all the countries.
Hey, Ebono, you are interceding for who?
Yeah, so hiyo pia ikakama ikapita. Kuna wengine walisemanga dunia itaisha sijui when, ikapita. So people are also hoping ifike too much. Na Pastor Ezekiel bado kwa nayo Biblia yake kubwa. Sema wayo watu wa
Lakini unajua hapo sasa tena watu wataenda kanisa yake.
kitu inaweza fanyika. Anaweza kama seme Mwenyezi Mungu ameniambia ameniongeza siku kadhaa nifanye kazi yake.
Ama ye mwenyewe akuja jiue.
Hapana. Everybody
Hawezi jiua.
But wa kusema anakufa, anapumzika.
loves no right now no. No, anaweza kama seme Mwenyezi Mungu ameniambia ametokea kwa ndoto.
Akanambia ameniongeza siku zingine nifanye kazi yake nimalize, na ameita watu wake kwake. Hivyo you never know.
Hapo pia mi ndaomba Malaika Dorikasi pia mi aniletee
But I don't think losing him would be a good thing.
Hakuna Malaika Dorcas.
ndoto ingine.
Naitwa Angel.
Si ndio Malaika Dorikasi?
Gabriel.
Kuna Angel Dorcas.
Eh.
Kuna Angel Gabriel.
Ule mnasabungu watu chai huko mbinguni.
Angel called Dorcas. Anaitwa Angel Dorcas.
Dorcas.
Dorcas Gabriel.
Chukua kikombe na mgati upande juu.
Unajua mpaka mwenye anasema watu chai mbinguni. Do you know hakuna chai mbinguni?
Si masiwa na asali.
Ni maziwa tu na asali. Oh, hiyo ndo chai.
Si ndio chai eh. Dorcas sasa ndiye anapeanga watu huko juu. Malaika Dorcas. Alafu Gabrieli anakukaribisha mahali pa kukaa. Sasa pia mimi naomba tu malaika Dorcas na malaika Gabrieli tena mlete ndoto. Kama akufi mlete ndoto ingine. Juu sasa ndasema aje hiyo tarehe ndapeleka wapi?
Okay.
Uliregesha Swale miwani.
Ndio hii nimevaa. Nilimwambia akitaka kujie. Mwambia akitaka kujie.
Ulikatalia miwani ya Swale.
Yeah. Okay, that's the much we have for today because there's so much that has happened that now tunaenda tu kuacha tu sai kwetu, anaenda tu kuzicombine tu, mjue amecombine hii na hii na hii na hii. Because kuna beef ya Ajib Gathoni na Kendi, kuna beef ya mademu wawili wanang'ania first sijui boyfriend.
Kendi. Charlie.
Kuna wanaume hawataki kuoa, men don't want to marry.
Yeah.
Ati O positive waoge.
Ah, si lazima waoge.
Si lazima waoge. Kwa nini?
Mi kwanza sijui. Uko blood?
O positive.
Oh, positive ni nini?
Okay, mtu anajuaje uko blood? Mi niko.
Oh, nikikuangalia hivi,
Ah, kuna mahali nimepotea.
si you go to the hospital.
Or si ni ile yenye unaweza pea kila mtu.
Yes.
Yeah, mine is O. You look B. Yours is B positive.
Pause. Wewe unaweza pea kila mtu.
Sielewi.
Hautaelewa. But yeye anaweza pea kila mtu.
Kama ni kugawa yeye anaweza. Wewe anaweza gawa.
Angalia ile kamera na sign out.
Unajua tulifanya Riba mtaani Kitengela.
Lazima tu introduce.
Salton atekaje?
Ah, yeah, introduce.
Introduce.
Haya. Hii ni Riba Mtaani tukiwa pale Kitengela. Tisama.
What's up, my good people? Dappaman here from Obinna TV studio, host Riba Mtaani and co-host Obinna Show Live. Guys, leo niko wapi? Niko Kitengela na niko na wamama wa Kitengela. Wamama ye! Wamama! Wamama ye! Obinna ye! Obinna! Hey, mumefurahi vibaya sana. Mumefurahi? Mumefurahi? Wacha nione tu nduru za Obinna. Haya, sawa sawa. Bila kupoteza muda, kama unatizama kipindi cha Riba sasa hivi, chukua nafasi yako, subscribe, turn on the notification bell so that new episode ikiload hivi utakuwa wa kwanza kuiona. Alafu tuambie next tukuje wapi. Sasa wacha tusikie kutoka kwa mkurugenzi wa soko hili la Kitengela. Karibu sana.
Asante sana wanasoko oye! Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kampuni hii ama Obinna TV kwa sababu ya kututembelea hapa soko ya Kitengela. Tumefurahi sana, hasa nimeona imebeba vijana wengi ambayo itakuwa motivation kwa vijana wetu wa soko. Wametutembelea na exercise ambayo walikuwa wanasema pepeta mpira, na tungependa sana hiyo mpango ifike kwa soko, kwa sababu hata wamama wanataka kufanya exercise, na pia nimeambiwa hata mwenye atashinda atapata kitu kidogo. Kwa hivyo tunawakaribisha Obinna TV Kitengela, karibuni sana kwa soko yetu, na tungeomba kwa sababu unajua wale watu wanakuwa kwa soko ni wale watu ambayo wengine wanasema ni watu walio chini, lakini labda si ukweli ama ni uongo ya kwamba ile tungependa tuletewe mamvuli kwa sababu ya jua. Wamama wengi wanaumia hapa nje. Na kama Obinna TV inaweza saidia wamama, ama wamama tunaona hapa wamama wamebeba watoto, hakuna daycare ndani ya soko. Tungependa kama Obinna TV ongeza kutusupport, kutujengea hata room mbili ya kuweka watoto wetu wakati tunafanya kazi.
Obinna TV labda hatujakuja, hawajawahi kuja hapa, lakini sisi kama wanasoko tunasema karibu. Karibuni. Karibuni tena. Tunaomba murudi tena.
Thank you very much. Mtuambie hapo comment section mnataka tukuje wapi songesha kwa nyuma. Haya, tunataka mtuambie wapi tukuje wapi, lini, aje na mtakuwa wangapi. Like tangu nianze Riba Mtaani, Kitengela ndio wamejipanga vizuri sana na ni wengi. Bosi, mimi nakujuanga unasemanga na kutenda. Na hapa Kitengela I personally naenda kusukuma mdozi mpaka afikisha hapa
Mavuno.
Mumekubali mavuli?
Haya, tumerudi. Pamela anaweza gawa. Kama ni kugawa.
We are signing out.
Oh, nimalize kipindi.
Yeah.
Oh. Yeah.
Anaweza gawa na hajakugawia.
Asitaki.
Unatamani.
Ai. Thank you for watching Riba.
Mbona unamwangalia na macho romantic?
Ona yeye ananiangalia.
Anakuangalia na macho romantic.
Cha kuniconfuse.
Sign out, my friend.
Sign out before you sign in. Unajua nani hajapata hiyo Magi Ndumia?
Mama kanisa.
Magindalia.
Mama kanisa.
Mama kanisa hata hajaelewa hata tunaongelea nini.
Kanisa.
Women Guild.
Eh.
Thank you so much for watching. Comment, like, subscribe.
Like and share. Yeah.
We'll see you guys next week, same place, same time. Of course, Pamela Dappaman and of course, Ogadi Tap. We outside.
On the building.
Oh, hatujawaambia tunafanya nini ya Valentine's.
Oh, caregiver.
Na bwana simu mchangamwe hata tujapata client.
Caregiver
Give away.
Love giver.
giveaway.
Wanaitaje?
Love giver.
Inaitwaje?
Si tunasambaza mapenzi
Si away giver. Si tunasambaza mapenzi ni care, we care and we give.
ama love donor. Love donor.
If you have somebody that you care about and you want us to call them or you want us to take a gift to them, send us an email, tvobinna@gmail.com. Either three of us, one of us, either of us, or yes, tunaweza peleka ama tupige simu na we can make it special on your behalf. So this whole month of February, that is what we are doing. Get in touch. All right. Of course, uko na fight ya Majembe na nani, tutawaambia date ikifika, mchukue ticket and then tuone kutawakaje. We out.